Ya asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tuko pamoja tena kwenye Sports AM kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili. Ni Mahmud bin Zuberi hapa tayari kabisa kwenda nawe hadi saa 3 kamili, na katika awamu hii ya kwanza leo kama tulivyokuahidi tutakuwa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza, baadaye akaenda Kaizer Rangers ya Shinyanga alipobadilishwa na kuwa Kahama United, lakini katikati hapa alikwenda Tukuyu Stars ya Mbeya akacheza kule kwa muda mfupi kabla ya kurudi tena kanda ya Ziwa ambako aliendelea kung'ara. Hatimaye klabu ya Simba ikiwa chini ya kocha Patrick Pili nadhani ikamwonya na kumsajili, huku alikaa kwa msimu mmoja tu kabla ya kuondoka. Nisiwe mzungumzaji wa Mashaka Ayubu wakati yeye mwenyewe tuko naye hapa katika studio za Azam Sports 2. Mashaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah kweli kweli. Naam. Bwana karibu sana bwana. Sports AM ni kwa ajili ya wawekezaji kuzungumza.
Asante.
Unaongea na mashabiki wako, unaongea na wapenzi wa klabu yako pendwa ya Simba, unaongea na wapenzi wa timu ulizochezea Pamba na zote, kuwakumbusha na kukumbushana. Sasa uwanja ni wako, tuanze kidogo kwa kutupa historical background yako. Ulizaliwa wapi, ulipita wapi na wapi hadi siku uliposema mpira mimi basi?
Bana, mimi kwanza nimezaliwa mkoa wa Mwanza. Kipindi kile ilikuwa wilaya ya Geita ambayo sasa hivi ni mkoa. Nilikuwa kuna sehemu moja nilizaliwa sehemu moja inaitwa Msalala. Ipo huko huko Geita. Baadaye pale pale nilicheza mpira mashuleni kama zamani unakumbuka umtashumta na kadhalika. Baada ya pale nikamaliza shule, kuna timu moja ya mgodi ndio ikaja ikanichukua. Inaitwa Blue Leaf. Baada ya pale tena kuna timu moja pale pale tena ya mgodi nikahamia ambayo inaitwa Gold 11. Sasa ile ndio tukacheza, tukachukua ubingwa wa wilaya, hatimaye mpaka kupanda daraja la tatu. Baada ya kufika daraja la tatu pale nimecheza kwa msimu wa kwanza mwaka 94, 95 nikiwa timu ile ile. 96 kuelekea 97 sasa ule mgodi ukawa umevunjwa, ambao ukawa umesimamishwa kwa sababu wachimbaji wote na wamiliki wa timu wakawa wameivunja ile timu. Baada ya hapo timu ikawa imehamishwa ikaelekea jijini Mwanza. Tulivyoendelea kuishi pale jijini Mwanza ikabadilishwa jina ambayo ikanunuliwa, kuna timu moja ilikuwa inaitwa OAU. Baada ya pale nikakaa msimu mmoja wa pili, bahati mbaya nikawa nimeumia. Kuumia kwangu nikawa nimekaa msimu mzima. Sasa kuna brother ambaye nilikuwa nakaa naye akaamua sasa tuingie katika biashara. Akanunua magari, ikabidi mimi ndo nikawa msimamizi wa magari. Nikaanza kusimamia gari la kwanza, la pili, akanunua ambao nilikuwa conductor. Mabasi ya kutoka Mwanza mjini kuelekea Nyakato, mzunguko kipindi kile ilikuwa inaitwa. Baada ya pale sasa na mimi nikawa dereva. Maisha yamebadilika sasa, nikawa kidogo sasa mpira nikawa nimeweka kando kutokana na maumivu ya mguu ilikuwa inanisumbua muda mrefu. 98 kwa sababu ni asili yangu mpira, unajua unakuwa kama una kila ukiona watu miguu inawasha.
Upo kwenye damu tayari.
Ehe, mpira uko kwenye damu. Basi nikaona kwa sababu brother tayari kishaamua kwamba uingie katika biashara ya magari ukusanye pesa, nikaona hapana. Ikifika jioni namtafuta mtu nampa gari. Namwambia bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, baada ya muda fulani mimi nitakuwa nimerudi. Nikaingia uwanjani. Nacheza, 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 natoka kule kwa kujiiba, yani ninachukua nguo zangu yeye bila kujua. Naingia mazoezini, nikitoka pale nguo zangu kwa meno nazificha nyuma ya buti. Nikaendelea. Kumbe wakati mimi naficha, kumbe hata sikutakiwa kuficha. Yange ilikuwa swala la kumniambia tu bana fanya hivi tunafanya hivi, angeniruhusu. Baadaye akatokea mashindano ambayo inaitwa Diaro Cup.
Diallo Cup.
Kipindi kile ni mbunge ameanzisha ile redio. Basi baada ya kuanzisha yale tukawa tunacheza pale Nyakato. Sasa nimeanza kucheza tu mechi ya kwanza nikafunga kwa magoli 2. Nikaendelea, nikaendelea. Sasa yalikuwa yanatangazwa na Radio Free na magazeti. Sasa baada ya mechi 2 kupita Yeye akaniona kwenye gazeti. Nikasema wewe umerudi tena kucheza mpira?
Mm.
Nikajua kabisa huyu tayari atakuwa ameshasoma gazeti.
Ndio.
Nikasema nimeanza. Sasa unapataje muda wa kucheza? Kwa sababu yeye anapenda mpira sana.
Mm.
Sasa baada ya pale akaniambia kwa nini unatakiwa kama umeamua kucheza, sisi kukatazi. Tafuta muda, kama ni asubuhi unaweza kwenda mazoezini, uende, lakini utafute mtu ambaye ni mwaminifu.
Mm.
Basi tukawa tumekubaliana kweli, asubuhi ikifika mimi naamsha asubuhi ifike saa 12:30, kwa sababu nilikuwa naanza saa 11.
Mm.
12:30 saa 1 naingia mazoezini. Mpaka saa 2, 2:30 natoka naingia tena kazini. Nafanya, nafanya, basi ilipofikia kipindi tukaingia mpaka fainali yale mashindano ambayo ilikuwa inafanyika uwanja wa Nyegezi.
Mm.
Bahati nzuri tukawa tumefungwa na timu moja inaitwa Igoma, ilikuwa inatokea Igoma.
Mm.
Sisi Nyakato.
Mm.
Wakatufunga kwenye fainali 2-1.
Mm.
Basi baada ya pale mimi nikawa niko mtaani tu sasa tena nasubiri mashindano yote yatakayotokea. Baadaye timu moja ndio kumbe ilikuwa imeniona katika mashindano yale. Timu moja, unajua mimi napenda sana wachezaji ambao wanajituma na wahuni wahuni.
Timu za Masela.
Nikaingia timu moja ya Mabatini ilikuwa inaitwa California.
California.
Nikaingia pale nikasajili. Sasa kaka yangu akanisikia. Akasema kwa nini muende kusajili timu ya wahuni wewe? Nikasema hapana, hawa ndio wananifaa mimi. Hii timu nzuri. Wakati hiyo Lumumba Rovers za town pale kama Barcelona, kuna timu za Barcelona Express zimeshanifuata, lakini nikakataa. Na huko nyuma wakati nilikuwa Geita kule, timu yetu ya mgodi tulikuja pale Mwanza tulikuwa tunacheza, walikuwa wananifuata lakini nikawakatalia. Walivyoniona tena na ile timu wakanifuata tena. Nikawakatalia, nikasajili tena ile California. Tumecheza msimu wa kwanza. Tumecheza kwa mafanikio sana, yani tulichukua karibia vikombe vyote pale Mwanza. Vyote, kwa sababu kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa na nani sana. Nakumbuka Clement Kabuka kipindi kile alikuwa akija, alikuwa anatupa sana majezi nini akirudi.
Akirudi kutoka Umangani.
Akirudi anampa mtu kiatu, anampa nini. Basi kwa tunacheza, tumecheza, tumecheza. Mechi nakumbuka ilikuwa ya mwisho ambayo tulikuwa tunacheza na wapinzani wetu. Mechi ile tulicheza kwa hali ya juu sana, kiwango cha juu kweli kweli. Basi lakini mimi nilikuwa najua tu bana, tumemalizika mechi, ligi imeisha, tukachukua ubingwa. Basi nimerudi zangu nyumbani, mara kuna mtu mmoja kesho yake asubuhi ananifuata, niko kwenye gari sasa tena. Nikasema bana, kuna kiongozi mmoja wa Pamba anakutafuta. Akasema kiongozi wa Pamba nani? Nikasema uwezo kumjua jina isipokuwa tunatakiwa twende. Kweli basi nikamwambia bana, kesho uje labda saa 4 hapa tutakuwa nimepata mtu. Twende ukanipeleke. Haya, kaelewana kweli. Kesho asubuhi akaja yule bwana akanichukua. Tukaondoka tukaenda zetu pale. Yule bwana hatukumkuta. Tumekaa baada ya muda tunatoka hivi ofisini kwake. Tukakutana naye mlangoni, akasema bana vipi bana, sisi ndo huyu Mashaka Ayubu ndio, twendeni. Akanichukua akanipeleka mpaka sehemu moja inaitwa Tivoli, nafikiri unakumbuka.
Tivoli napafahamu sana.
Tukaenda pale tukaongea, bana sisi tunakuhitaji katika timu yetu, tunakuomba usajili Pamba. Roho yangu ikafuta. Mimi kipindi kile nilikuwa nacheza serious, sasa hivi nimenani kama ni relax, inakuwaje kweli ananiita hawa? Nikasema bana, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani then nitakujibu. Akasema hamna, hiki ndio kipindi cha usajili. Sisi tunataka kutoka hapa, jina lako lio limekaa hapa.
Limekaa.
Haiwezekani utoke hapa sasa hivi tena uje, tutachukua muda. Kipindi cha usajili hiki. Kwa haraka haraka nikamkubalia. Maliza pale, nikaondoka nikaenda nyumbani. Usiku ulipofika yule bro nikamwambia bana bro, mimi Pamba amenihitaji. Lakini da, sasa kipindi kile tuko serious, kipindi kile Blue Leaf kile, kwa nini hawakunitaka Gold 11 leo hii na hii kazi itakuwaje?
Wakati huo kocha alikuwa nani?
Wa Pamba, alikuwa Charles Kirinda.
Pamba, Charles Kilinda ndio. Yuko wapi Kilinda?
Sasa sielewi sio yuko wapi.
Kwa hiyo ukasaini Pamba.
Nikawa nimesaini Pamba
msimu wa mwaka 98.
98 99.
Unakumbuka wachezaji uliwakuta pale 99 99. Umeingia pamoja na Victor Isaac nafikiri, Karume Songoro.
Yes, Victor Isaac, nikawa na Mwachula, nikawa na Christopher Michael, nikawa na Shamte,
Elias, Mkongwe, Senga Senga.
Senga Senga ya. Alafu nikawa na Bwana mmoja jina amenikimbia ambaye tulitoka naye nani hiyo California, ilitoa wachezaji kwenda Super League kama watano, wengine anaenda Toto, wengine tukaja. Aloni Nyanda aliitwa pia Pamba, lakini dakika za mwisho akakataa, akatoka akarudi nani, akaenda Toto.
Akaenda Toto kwa uyanga wake uliokithiri bila shaka.
Yeah. Akawa ametoka. Yaani watu wote walikuwa wanajua mimi na yeye tunaenda kule.
Yule Aloni Nyanda Yanga alialia siku nyingi. Nyinyi mmecheza naye mnafahamiana kati za Mwanza mwa mashindano yenu yale.
Sana. Sana. Dakika za mwisho sasa karibia usajili unataka kuisha, Karume Songoro nao akawa ameongezeka sasa. Ndio tuko pale kucheza mwaka 99 ule.
Ulipoingia ilikuchukua muda gani kupata nafasi ya kucheza mechi ya kwanza ya mashindano Pamba?
Nakumbuka fungua dimba ilikuwa
Kidogo tulia hapo, swali usilisahau. Umeona hiyo picha mbele yako hapo?
naam.
Hapo Mashaka uko na nani mwingine kwenye hiyo picha?
Hapo aliyenikumbatia alikuwa nyuma, alikuwa Machupa.
Machupa. Na huyo mwingine?
Alafu huyu hapa alikuwa Orimboka Mwakingwe.
Ilikuwaje wanakukumbatia kwa nini?
Walinikumbatia kwa sababu tayari nilikuwa nishafunga goli.
Umeweka kwenye kamba.
Ndiyo kwa kambani.
Mechi gani hiyo?
Ilikuwa mechi kati ya Kahama United.
Ligi kuu hiyo.
Ligi kuu.
Alafu timu yako ya zamani hiyo.
Ndio.
Ukaiweka shamba la bibi hapo.
Nikawa nimeifunga.
Mlishinda ngapi?
Mechi hiyo tulishinda goli 4.
4.
Tulishinda goli 4 na Machupa nafikiri alikuwa mfungaji bora kwetu sisi, ila alikuwa anawania kuwa mfungaji bora wa ligi kuu.
Mfungaji bora wa ligi kuu.
Lakini sasa siku hiyo na ndio tulikuwa tumepanga kwamba hivi Machupa angalau afunge magoli mengi. Sasa kila alikuwa akijitahidi akikaa kwenye position akipiga shoot, na wakati kuna goli moja mimi nafunga huku nasikitika. Nilikuwa nataka sana yeye tumtengenezee afunge. Nafunga goli, yani yeye yuko off position kabisa.
Off position.
Wakati mimi niko hapa nikafunga huku, yeye nasikitika kabisa goli namalizia.
Kwa nini asifunge yule? Sasa upendo huo ungekuwepo hadi leo.
Sana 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 sana, basi ndio ilikuwa limetokea hivyo.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Sasa tunarudi kwenye swali yetu hapo.
Naam.
Nilikuuliza swali gani kama unakumbuka?
Uliniuliza kwamba ni mechi gani ambayo ulianza kwa muda ya kwanza kucheza na Pamba.
Mechi yako ya kwanza kabisa ya mashindano Pamba. Unajua Pamba ilikuwa timu kweli kweli. Mechi gani ya kwanza?
Mechi ya kwanza tulienda kufungua dimba ilikuwa Kagera, Bukoba.
Ni mechi ya upinzani sana hiyo. Kagera na Pamba huwa ise.
Sana ilikuwa kali sana. Nakumbuka siku nikawa niko benchi. Sasa tumeanza kucheza, tumecheza, tumecheza. Nakumbuka kama dakika ya 30 hivi Kirinda akaniita, Ayub. Alikuwa anapenda kuniita Ayub. Nikainuka.
Bonge la kocha sijui kaishia wapi bwana.
Wah bwana we. Nikaanza kutroti kutroti kutroti, nimetroti pale mpaka dakika kama 45. Na troti tu. Baada ya pale akaniita. Akanielekeza. Akanielekeza sema angalia kule mbele kuna uzoefu kama kuna speed inapungua. Alikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Shesheta nafikiri, ambaye nilikuwa nimetoka naye
Shesheta California.
California. Akasema kule kaongeze speed, unaona nani kama nguvu kama imepungua. Akawa ameni kipindi cha pili kinaanza tu akaniweka.
Ukaingia. Maisha yako ya kwanza.
Nakumbuka
Hapo hapo unaingia kucheza ligi kuu, mashindano makubwa ngazi ya klabu Tanzania ambao ulikuwa unayasikia tangu enzi hizo, kina Bitebo Zembwela wanacheza, kina Lunyamila ambao bila shaka walikuwa wakutana na malizia malizia uwanjani, wakina Abedi Mziba, wakina Samuel Mogela.
mechi ya kwanza kabisa. Yes. Naam, naam, naam. Naam.
Sasa unaona unaingia kwenye group la watu wa aina hiyo. Hisia zako zilikuwaje pale wakati touchline unaigusa sasa naingia kucheza?
Kwa kweli da.
Hisia zako zilikuwa kichwani, niambie, ulikuwa unahisi nini? Unajisikiaje?
Kwanza yani ile mimi naanza kukanyaga pitch ile.
Ulikuwa utetemeki? Sema ukweli.
Lazima nilisheki kwa sababu kwanza cha kwanza nilikuwa nakumbuka hivi yani kwa sasa hivi nasikia nyumbani mimi nimeingia kucheza. Sasa nikanawaza hivi humu. Kumbe yani nikawa nijiona kama kuna kitu fulani nimekibeba mgongoni yani nikasema da, lakini nikawa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba aniwezeshe niweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa bwana. Ukafanya kazi. Sasa tuambie ulivyoingia uwanjani, performance yako ilikuwaje?
Kwa kweli nimeingia mpira wa kwanza nakumbuka alikuwa kuna bwana mmoja simkumbuki, alikuwa anacheza, alikuwa reli.
Ukagonga ugoko.
Alikuwa kafundi sana kwa bwana mmoja hivi, anafanya kazi wa reli lakini alisajiliwa Pamba. Timenitoka jina. Mpira wa kwanza tu ananipa. Sasa ila ananipa hivi siku nikaona ili ni geni kidogo nisifanye papara. Alinipa nikamrudishia back pass. Nikafungua. Akanipa Karume Songolo akawa amefungua kwenye njia, nikampitishia mpira. Sasa ile kelele ikaongezeka kwamba hivyo inaonekana kama mimi tayari kuna kitu kimeongezeka. Nakumbuka tumecheza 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 nikaa nime Kwa sababu watu walikuwa wananijua kabisa mimi nilikuwa kiberenge. Wakati huo nilikuwa nacheza upande wa kulia.
Kulia wingi.
Yule bwana tena akatuliza, akapiga kwenye njia. Nikapita nayo. Kuna bwana mmoja nakumbuka fullback, si fullback gani? Mpira katikati mimi na yeye. Nikajua kabisa huyu bwana anakuja kunichukua. Akatokana na speed nikaugusa yule mpira, yule jamaa akapitiliza mpaka kwenye track. Nikaingia, nikapiga cross. Nikapiga cross Mwachula.
Elias.
Yeye na golikipa akapiga header, yule golikipa akatoa. Nikawa nimerudi.
Mwisho wa siku mechi iliishaje?
Subiri, kuna kitu kimoja pale, ikawa nimeingia kama ndani fulani hivi. Nimefungulia ndani, nikapewa kama pass. Ile napewa pass hivi, nikavuta pass ya kwa nani, nikasogeza mpira mmoja. Bana nilipiga shuti, yani nilishindwa kuelewa zile nguvu nimezitoa wapi. Nje kabisa ya 18. Kwenye mtambo wa panya hivi, golikipa akaenda akapalaza, ukagonga post ukatoka nje. Nakumbuka mechi ile tulifungwa 2-2. Ila kipindi cha pili tuliwaelemea sana.
2-2. Sawa. Mwisho wa siku ukaondoka Pamba ukaenda Tukuyu mwaka 2001.
Naam.
Ilikuwaje ukaenda Tukuyu kwa haraka haraka na muda na wenyewe unakimbia?
Nilienda Tukuyu kutokana na niliamua kubadilisha upepo kwa sababu kuna nani Christopher Michael alikuwa tayari shaondoka, yeye alishaenda kule Mbeya. Akanifuata akaniambia, bana, kama utakuwa hujajali twende Tukuyu kule wanahitaji ma striker na ma wings. Kwa hiyo kwa sababu wewe tayari umeshakuona vipi twende. Na kweli nikaamua kuondoka kutaka kubadilisha upepo, nikaona kukaa hapa Mwanza kwa sababu nishacheza tayari misimu miwili. Naam. Nikaamua niondoke niende Tukuyu.
Hata hivyo na kwenyewe ukaondoka baada ya msimu mmoja tu. Kipi kilikuondoa kule?
Msimu mmoja
Kwanza hebu tuambie kwanza, Tukuyu ulikutaje? Ulikuta watu gani kule? Wachezaji gani ulikutana nao pale?
Tukuyu nilikuta
Mwaka 2001 nafikiri hivyo Mapunda alikuwa bado yuko pale.
hapana. Hivyo Mapunda alikuwa tayari yuko prisons.
Yuko prisons, eh?
Nilikuta pale yani timu ilikuwa inaundwa upya kabisa yani. Yaani wachezaji wa zamani wote walikuwa wameshaondoka. Walikuwa kama wachezaji wawili watatu tu hivi.
Kama nani na nani?
Yona Mwakatundu na Yohana Mwakikato.
Yohana Mwakikato. Okay. Kocha alikuwa nani?
Wachezaji ndio walikuwa kocha alikuwa PJ.
PJ.
Unjui PJ? Marehemu sasa hivi, lakini yule mzee Paul West Gwivaha alikuwa anajiita Pass and Go.
Paul West Gwivaha. Pass and go. Kocha mzuri sana yule Paul West Gwivaha.
Sana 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 sana.
PG.
PG alikuwa ndo alikuwa kocha pale. Kwa kweli yule katika makocha ambao nimewahi kupitia ndio mwalimu sana sana sana.
Yule mwalimu kweli yule.
Kwa sababu alini
Kwanza kufundishwa na Gwivaha tu wewe inakuwa ni bahati sana kwako.
sana. Ilikuwa CV moja kubwa sana. Sana sana sana.
Ehe.
PG.
Ndio. Ukaondoka pale.
Nikawa nimeondoka pale.
Ukaondoka ukarudi kanda ya Ziwa, nadhani ndio ulienda ile Two Rangers.
Nilirudi kuna mashindano fulani nikawa yani nilivyorudi Mwanza nikawa nimeona kurudi tena Mbeya, mimi naona kule mbali, alafu naona kama na nini, nikakaa kuna mashindano fulani yakatokea ya polisi.
Na maslahi hayakuwa mazuri.
Wale polisi ya Shinyanga wakaja akanichukua, tukaenda kushiriki mashindano, tukachukua ubingwa. Nikarudi tena nikakaa pale, wakaniahidi bana, tunakuomba kwenye timu yetu ili upandishe.
Uliingiaje ile Two Rangers?
82 Rangers ndio wakanifuata sasa kutoka pale Shinyanga kwa polisi. Nakumbuka nikafuata, yani kama kuniiba yani. Kwa sababu nilifika pale nikaongea nao kwa njia ya wizi, na wakati wao walishajua kabisa huyu Yes.
Ulikuwa kwenye kambi ya timu ya polisi Shinyanga. Timu nyingine ya jeshi la wananchi Two Rangers wakakufuata.
Timu nyingine ya wananchi. Ndo akanifuata bwana mmoja anaitwa
Siku zimeenda, wakakufuata wakakuiba kwenye kambi ya polisi.
mwanajeshi, akanichukua akaniambia, bana wewe tunakuomba uje 82. Unasemaje? Nikasema da, lakini sasa hawa mimi tayari karibia nataka kufanya maongezi nao. Wanasema wewe usiwe na wasiwasi. Unacho
Wakati huo polisi kwa daraja la ngapi?
ilikuwa daraja la kwanza naona natarajia kupanda.
Wanataka kupanda, okay?
Akaniambia bana wewe nenda Mwanza. Omba ruhusa nenda Mwanza, asina kutolea kutoka kule uje hapa.
Ndio.
Na kweli ndio nilichokifanya. Nikaenda Mwanza, baada ya siku mbili nikaja nikatumia nauli nikaja 82.
Wakati chali yetu iko ligi kuu. Kwa ukacheza ligi kuu misimu mingapi pale?
Nika 82 ndio sasa ukatokea ule mzozo. Baada ya kusajiliwa mimi wanakuja kuchukua hapa transfer form nani nini Kahama nani sorry Tukuyu, wakakataa kutoa transfer form.
Tukuyu. Wanasemaje?
Wakadai bana huyu bado mchezaji wetu tunamhitaji. Na kweli kule nilikuwa nimeshajizolea yani heshima kubwa sana, wananchi walikuwa wananipenda kweli kweli, na walikuwa bado wanahitaji mpaka wamechanga kwamba arudi.
Mbeya.
Mimi nikawa nimekataa. Sasa viongozi wa 82 Rangers wakadai Bana, kama huyu mchezaji hamtamwachia basi sisi tutakaa naye, nyie kaeni na karatasi, sisi tunakaa na mchezaji atakula na mshahara.
Kwa ulipata automatically ban ya kudouble sign.
Ah, no, siku double sign wakati huo.
Ndio. Si ulisaini mkataba timu mpya wakati huku hujamaliza mkataba?
Ndio, lakini siku double sign kwa sababu kipindi kile
Kwa hiyo nafikiri kudouble sign wakati huo ilikuwaje? Sio wakati wa form mama ndo, sio wakati wa form mama unaozungumzia.
nilikuwa sija sign for mama wakati huo ya kule Itetu nani, sorry, Tukuyu.
Ya wapi? Sasa ulikuwa ukisajiliwa siku na muda lazima ubaki mpaka
Lakini tayari sasa nilikuwa nimekaa mimi na mimi nilikuwa shagoma, nikasababu tayari walikuwa shatangazia kwamba watanipa ajira pale Itetu.
Itetu Rangers.
Nikaamua kubaki pale pale.
Sasa wewe unafikiri kwa nini hukucheza mpira wakati wewe ulikuwa si mchezaji wa Tukuyu? Kipi kilikuzuia kucheza kama taratibu ulizifuata?
Taratibu zilifuatwa, lakini sasa kutokana na wale wanifanyia kama roho mbaya tu. Kwa sababu mimi nilishawaambia bana, mimi msimu huu sitakuja kule, naomba mniache huru. Wakakataa. Basi mwisho wa siku mimi nikawa nimeshindwa kucheza, nikakaa pale.
Haya. 82 Rangers yenu ilikuwa moto, ilikuwa watu wakienda kule hawatoki.
Mbaya sana.
Timu gani? Nakumbuka Moro ndo alikujaga kushinda kule. Moro United ile ya Merei ndo ilikujaga ikashinda. Hata Simba na Yanga walikuwa washindi nafikiri kule.
Hakuna, kumbuka Simba na Yanga walikuja pale, Simba walikuwa moto kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Mpaka kipindi cha kwanza piga golizi.
Mbili.
Nakumbuka kipindi cha pili watu walikuja juu, walikuja juu dakika kama ya 89 au 86 hivi. Jemedari alipiga mkwaju mmoja ukaenda ukagonga posti, halafu kaingia ndani. Kaseja anaangalia, unazunguka nyuma yake hivi. Mbili mbili.
Mbili mbili.
Uwanja mzima hawakuamini. Alafu wakati huo Simba wanachezewa kama watoto wadogo, inapigwa pasi kuanzia nyuma mpaka mbele.
Hawakuamini.
Itetu ile ilikuwa hatari sana, ilikuwa hatari sana.
Sawa sawa. Mwisho wa siku performance yako nzuri itafika kuuza Simba. Kocha alikuwa Patrick Phiri.
Alikuwa Patrick Phiri. Baada ya timu kutoka ilinunuliwa sasa na nani, wananchi ya Kahama United, ambako ndo nilicheza kwa kiwango cha juu sana.
Ndio. Na Kahama United ndio. Wakati wote
Sana sana sana. Mwisho wa siku ndo nikachukuliwa na viongozi wa Simba, nikakutana na Patrick Phiri. Naam.
Na Simba na kwenyewe ulivyoingia pale ulikutana na wachezaji gani? Hebu tukumbushe sasa.
Simba.
Uliwakuta Simba, maana mwenyewe unasema Simba ilikuwa moto.
Simba kwa kweli kipindi kile naweza nikasema yani position moja mnaweza kukuta wachezaji mko 4 5.
Kwenye nafasi yako peke yake mlikuwa na nani? Wa kwanza Asmani Machupa,
Alikuwa Machupa, alikuwa Abdara Juma, alikuwa Emmanuel Gabriel, Nteze Johni, alikuwepo Steven Mapunda, alikuwepo Runyamila,
Emmanuel Gabrieli, Garincha, Joseph Kaniki.
alikuwepo no, Kaniki alikuwa shaondoka.
Alikuwa ameondoka akarudi tena.
Alafu ukiacha hao sasa kuna wengine, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza namba nyingi kidogo, kulikuwa na yani forward tu nakutajia, kulikuwa na Kilimari ya Haya, kulikuwa na Haruna Moshi, wote hao walikuwa
Nyukama huyo. Niko Nyagawa.
no, Nyagawa alikuwa nyuma sasa, alikuwa hajaja hapo, baada ya kutoka sisi ndo akaja.
Niko bado. Musa pia alikuwa bado.
Musa pia alikuwa bado, baada ya kutoka naye ndo akajoin.
Kuna ule striker alisajiliwa kutoka Arusha, ule alikuwa mfungaji bora Charles Wilson.
Alikuwepo Jafet Mamboleo pia.
Jafet Mamboleo. Jafet Mamboleo, twende.
Alafu alikuwepo akasajiliwa mtoto mmoja kutoka Somalia baada ya kwenda kwenye mashindano ya Rwanda yale ya Kagame. Tukamchukua tena mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Bushiri, rafiki yangu sana huyo. Akaja pale, alafu na Nigeria mmoja tena akachukuliwa, japo yeye alikaa kama wiki mbili au tatu hivi akaona.
Kwa ujumla mziki ulikuwa mnene tuseme Simba.
Yaani
Okay, sasa ilikuchukua muda gani kupata nafasi ya kucheza kwenye mechi ya kwanza?
kwa kweli kipindi cha mwanzo nilicheza cheza sana sana, yani nilipata nafasi sana, lakini katikati hapa sasa ndo maradhi ya nani, enka ilikuwa inanisumbua sana.
Enka ilikuondoa.
Enka ilikuwa yani kila siku, yani ukikaa unaamka imevimba hivi na hivi, yani nikawa sijielewi yani.
Kwa vipi? Si maumivu?
Lakini
Ujielewi vipi?
sijielewi, maumivu ndio yalikuwa yananibana sasa kwa, yani kiasi kwamba matatizo yale nikiwa nikitibu, nikikaa mechi moja ya pili yananikuta tena.
Wewe ulifikiria nini?
Hamna nilichofikiria zaidi ya maumivu, kwa sababu kutokana na mazoezi tulikuwa tunafanya
Sasa mbona unasema ulikuwa ujielewi? Mbona unasema ulikuwa ujielewi? Maumivu si kawaida. Umecheza mpira miaka yote ulikuwa hujawahi kuumia, shehe wangu, umekuja kuumia Simba mara ya kwanza.
lakini sasa kwa nini kwa muda ule ilikuwa mfupi sana, kwa nini ilitokea maumivu ya haraka haraka na kwa muda mrefu?
Ushindani ukiwa ulipokuwa unacheza watu walikuwa hawakukabii.
Of course kweli ushindani ulikuwa mkubwa.
Ukiwa Simba kila mechi finali.
Ndio
Kila timu inataka point, kila timu inataka ionekane kwenye Simba.
ushindani kwa kweli ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ndo maumivu yale kama niweka nje, lakini nilikuwa nacheza, of course nilikuwa nacheza baadhi ya mechi nilikuwa nacheza. Siwezi kusema nilicheza kwa nani mechi nyingi sana.
Katika maisha yako yote ukicheza mpira, popote ulipocheza, umewahi kuwafunga goli Yanga?
Sio Yanga tu, wote Yanga Simba wote nimewafunga.
Yanga mechi ngapi uliwafunga mechi ngapi? Ulikuwa wapi na wapi? Tukumbushe kwa haraka haraka, muda na wenyewe unayoyoma, eh?
Yanga nilikuwa Pamba. Pamba nilikuwa kipindi kile tulitoka 1-1 na mpaka akanizushia mimi nilikuwa sio raia wa Tanzania, nakumbuka.
Nani? Yanga.
Yes.
Ilikuweje? Hebu niruhusie.
Ilikuwa mechi tumeanza kucheza, baada ya kucheza pale Yanga kama tufunga.
Mwaka gani ulikuwa uko Pamba?
Yes. Baada ya 1-1.
1-1.
Baada ya kufunga goli la kwanza Yanga, kipindi cha pili nakumbuka alikuwa kama sio mwanakusha, alipiga shuti. Sasa mimi nikautokea mpira nikawa nimemalizia. Sasa baada ya pale si kuna unakumbuka leseni zile za nani?
Leseni.
Sasa leseni wakati wa ukaguzi leseni yangu ilikuwa ikaonekana kama haipo, wakasema waitafute. Baada ya mechi kuisha, viongozi wakasema hivi, huyu mwenye leseni tunataka tudili naye, kwa nini leseni yake hakuna?
Ndio.
Sasa wakasema viongozi, leseni yake nafikiri huyu itakuwa kuna kiongozi aliichukua kwa sababu wametokea safari hawa. Tafuta, kwa tafuta katafuta hawakuwa kuipata. Baadaye mimi ndo nikakumbuka, leseni mimi nilikuwa nayo kwenye begi iko nyumbani. Ndio nikachukua taxi nikaifuata. Wakati huo hasa hapa kipindi kile Abbas Tarimba akaingia na vyombo vya habari.
Gula Tarimba.
Tumechezeshwa na mchezaji Mkongo, hana uraia, hana kibali, hana anachezeshwa tu watoto wa Mwanza sijui vipi. Kitu iliniuma kweli kweli.
Yaani uwatia goli Yanga ama na Mkongo.
Nikaitwa mimi Mkongo bana. Basi baada ya dakika kama 20 hivi nikawa nimerudi nimeleta ile nani. Lakini wao tayari wameshaondoka na wameshaongea kwenye vyombo vya habari.
Okay. Yanga uliwafunga mara ngapi unakumbuka?
Yanga nikawafunga nikiwa Pamba, nikawafunga nikiwa Kahama United pia nikawa nimewafunga.
Uliwafunga ukiwa Pamba, ukiwa Kahama uliwafunga?
Simba pia nimewafunga nikiwa Tukuyu, nikawafunga pia nikiwa Kahama pia.
Na Simba Tukuyu uliwafunga katika, tukumbushe ya Simba ya Tukuyu uliwafunga mechi gani?
Simba walikuja Tukuyu.
Ndio.
Walikuwa moto kweli kweli Simba kipindi kile ya Sianga.
Beki wao walikuwa nani na nani pale? Sianga, James Grace Sianga.
Sianga.
Kwa hiyo hapo beki Pawasa, beki Amri Saidi Stamu, mido wao wa chini Matola.
Kumbuka? Yes.
Ukapenya ukafunga. We mwanaume.
Ilipigwa kama cross. Ilipigwa cross. Sasa baada ya kuruka juu kuna bwana mmoja
Uliruka na Janka wewe, uliruka na Janka akakuacha salama.
moja kwa moja juu tuliruka naye, ile nashuka chini sasa. Baada ya kushuka chini, Janka kama alikuwa amepotea hivi. Ile kupotea lile natua chini, mpira mimi nauona huu hapa. Sasa pale pale nikapiga volley. Panju alikuwa golikipa Panju, nakumbuka?
Ukibaada ile paji wewe.
Anageuka hivi, ngome inaingia kwenye nyuzi 90. Pale pale ndani ya 18.
Matokeo ya mechi kwa jumla yalikuwaje?
Matokeo ya mechi mwishoni, baada ya kusawazisha ile goli, mwishoni kama dakika ya 70, 80 na hivi, Emmanuel Gabriel akawa ameongeza goli la pili. Mechi ikawa 2-1.
Na ilikuwaje? Unajua ukifunga goli Janka alikuwa na mikwala mikwala.
Baada ya kufunga goli pale, Janka kama alikuwa anapiga chini, analaumu bwana, kwa nini bwana mimi nimeruka naye mtu nyinyi hamjaziba? Kwa sababu yeye alivyoruka, alivyodondoka hivi mpira kaa haoni, anageuka anaangalia, anakuja kugeuka watu wanapiga kelele. Mimi naenda kwenye kibendera.
Sawa bwana, na muda nao umetupa mkono, nadhani mpaka hapo watazamaji watakuwa wamefurahi kwa kiasi fulani kusikia stori za Mashaka Ayubu, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza, halikadhalika na 82 Rangers ya Shinyanga, Simba ya Dar es Salaam, na timu nyinginezo.
Naam.
Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea tutaendelea na awamu ya pili ya Sports na Mahmoud bin Zuberi. Naam, tumerejea kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM hapa. Kwanza nitaanza kukabarisha machache lunayo mezani hapa, lakini wakati huo kuna wenzetu kutoka kwenye Dodoma Marathon watajiunga nasi kutupasha mambo yanavyoendelea huko. Wakati ukiwa tayari basi tutajiunga nao. Kwa sasa hivi nikwambie tu kwamba Azam FC jana imeibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Biashara katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara uwanja Azam Complex pale Chamazi. Ushindi huo wa kwanza chini ya kocha Mromania Aristica Cioaba tangu arejeshwe unaifanya Azam ifikishe pointi 13 baada ya kucheza Mechi 7 na kupanda hadi nafasi ya 11 kutoka ya 14. Mabao ya Azam katika mchezo huo yalifungwa na kiungo Idi Suleiman Nado dakika ya pili akimalizia pasi ya mshambuliaji Mzimbabwe Donald Ngoma, na beki Mganda Nicholas Wadada akafunga bao la pili dakika 63 akimalizia pasi ya mshambuliaji Mzambia Obrey Chirwa, wakati la Biashara United lilifungwa na Innocent Edwin dakika ya 35. Na club ya Yanga kampuni ya GSM imeendelea na utamaduni wake wa kuwapa posho ya shilingi milioni 10 wachezaji wa Yanga kila mechi wanaoshinda, kufuatia jana kuwachapa wenyeji Ndanda FC 1-0, bao pekee la Patrick Siboma na dakika 76 uwanja wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara. Kwa ushindi huo Yanga iliyokuwa inacheza mechi ya kwanza chini ya kocha mpya wa muda Charles Boniface Mkwasa kufuatia kuondolewa kwa Mkongo Mwinyi Zahera anafikisha pointi 10 katika mchezo wa tano ikiwa chini ya Azam sasa katika msimamo wa ligi kuu. Hebu tumsikilize Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga, akizungumza baada ya mchezo huo. Nugaz, tumsikilize katika klipu ya kwanza na ya pili.
Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu tunashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku moja ngumu sana. Baada ya dakika 45 za kwanza bila bila, tukasema siku mbona nataka kuwa ngumu, lakini Patrick Mnyama Sibomana amewanyanyua wananchi. Nitakuja mzigo kwenda live kuupeleka, kwa hiyo nimeubeba mwenyewe kuepuka janja janja, na nitaufikisha mwenyewe kwa team captain baada ya watakapomaliza. Kwa hiyo kikubwa 10 million kutoka brand Chapa GSM ambao ndio official kit supplier na pia vile vile ni sponsor kwa kupitia godoro Chapa GSM.
Sasa ni mguu wa kushoto, Papi Sibomana.
Naam, janja janja. Na baadaye Nugaz akaenda kukabidhi kwa nahodha wa Yanga Juma Abdul mzigo huo. Katika clip ya pili Antonio Nugaz hapa tunaona anavyokabidhi mzigo huo yeye mwenyewe ili kuepuka janja janja. Naam, basi taarifa hiyo tayari tunaendelea na taarifa nyingine ni kuhusu klabu ya Kagera Sugar, nayo imeibuka na ushindi wa 2-1 jana dhidi ya wenyeji KMC uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, hivyo kufikisha pointi 20 katika mchezo wa 10 ikizidiwa pointi 2 tu na mabingwa watetezi Simba ambao wanaongoza kwa pointi 22. Michuano ya Azam Federation Cup inatarajiwa kuanza leo. Hatua ya awali ya michuano ya Azam Federation Cup inatarajiwa kuanza leo kwa mechi 15 kupigwa kwenye viwanja tofauti, ikiwemo timu ya Magereza ya Dar es Salaam kumenyana na Panama FC uwanja wa Uhuru. Twende sasa hivi mbele yangu hapa yuko meneja masoko wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Aaron Nyanda.
Naam kaka.
Aaron, mambo vipi?
Naam. Salama kabisa ise.
Mambo mengi sana yanaendelea kwenye meza ya TFF.
Ni kweli kabisa.
Ikiwemo timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inaingia kambini leo bila shaka kwanza maandalizi ya mechi dhidi ya Equatorial Guinea.
Yes. Yes. Ni kweli kabisa. Yeah.
Tumekubaliana kwamba kesho ndio utakuja na makabrasha ya Taifa Stars.
Yes, kwa sababu tuna mechi muhimu mbili kwa hiyo yes, kwa sababu tuna mechi mbili zote za timu za taifa, basi kwa sababu ya muda na vipindi viendelee na watu wengine waweze kuwajibika.
Kwa leo umeniambia unataka tuzungumzie CECAFA Challenge ya wanawake. Sawa. Dakika mbili tuwasikilize wadhamini wetu kidogo hapa afu tutarejea.
Okay.
Naam, tumerejea hapa kwa ajili ya kuendelea. Kumradhi kwa kutuweka ghafla kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Naam, Aaron Nyanda,
Yes.
tulikuwa tunazungumzia CECAFA Challenge ya wanawake.
CECAFA. Yes.
Ndiyo.
Kuna mashindano ya CECAFA Challenge ya wanawake ambayo sisi kama Tanzania ndio host na yatafanyika katika viwanja vya Chamazi, na Natarajia yataanza tarehe 16 mpaka tarehe 25.
Ndiyo.
Mwanzo ilikuwa yaanze tarehe 14, lakini kutokana kwamba tuna mechi, nafikiri wote tuko aware ya timu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya Guinea. Kwa hiyo mashindano haya yatasogea mpaka tarehe 16 ndio yatakapoanza, na kwa kweli yatafanyika kwenye uwanja mmoja tu wa Azam Complex Chamazi. Na kikubwa ni kusisitiza tu kwamba Watanzania wapenzi wa soka hususan wakazi pia wa Chamazi na maeneo ya karibu ya Dar es Salaam kwamba tuwe ni sehemu ya kwenda kuipa support timu yetu ya taifa ya wanawake. Tumeona ikifanya vizuri sana katika mashindano haya. Sasa hili kombe limeshatuzoea, limekuwa kama kombe letu. Kwa hiyo kwenda kulichukua mara nyingine kwa kweli sio kitu kirahisi. Lazima timu nyingine zote zitakuja zimejipanga, kwa sababu zitakuwa ni nchi 8 ambao 7 wageni na sisi wenyeji Tanzania, ambao washiriki ni Kenya, Uganda, Djibouti, Sudani, Ethiopia, Burundi pia na wenyewe watakuwa ni sehemu ya hizo timu ambazo zitashiriki. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunahitaji kufanikiwa na tunahitaji mafanikio kama nchi, na Mungu ametushikia, nafikiri kutokana na program nzuri ambazo zinaendelea chini ya Rais Karia na mtendaji mkuu wa Federation ndugu Wilfred Kidao, kwamba wanasisitiza sana mpira wa wanawake, youth development, pamoja na kusimamia vizuri utawala bora na timu yetu ya taifa. Kwa hiyo tumeona hata juzi nilikuja hapa tuliongelea under 20 kule imechukua kombe. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania sasa hivi kuna mapinduzi makubwa. Kwa hiyo tunaomba tu support iendelee, wadau, makampuni mbalimbali yaweze kujitokeza, kwa sababu kuwa na mashindano mengi, kuwa na timu nyingi za taifa zinashiriki kila mchezo ni gharama kubwa sana kwa taasisi. Kwa hiyo ni products nyingi, kwa hiyo makampuni yaweze kujitokeza. Ukiangalia product kama hizi timu za wanawake, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na wanawake ambavyo kampuni ambazo zinajihusisha na bidhaa kwa ajili ya wanawake wanaweza wakajitokeza zaidi ili kuweza kuendelea kusapoti timu ya taifa. Milango iko wazi, tunawakaribisha Federation ili tuweze kusaidiana kuhakikisha tunasongesha mbele ili gurudumu la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo leo nikuja tu kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wenzangu tuwasapoti dada zetu, tuwasapoti watoto wetu wa kike na tusapoti timu zetu za taifa. Then kesho Mungu akijalia, nafikiri tutakuwa pamoja tena tukihamasisha kuhusiana na timu yetu ya wanaume Taifa Stars ambayo tuna mchezo kubwa kabisa dhidi ya Ghana kwa ajili ya kufuzu CHAN 2021. Kwa hiyo pia nafikiri kesho nitakuwa na mengi zaidi ili kuweza kuiongelea Taifa Stars. Yes.
Ni mchezo dhidi ya Equatorial Guinea kufuzu AFCON ya 2021.
Yes.
Bila shaka.
Yes.
Naam, vizuri Aaron. Hivi imeshindikana kabisa timu zetu za taifa za wanawake kupata udhamini?
Ukiangalia tumeanza na ligi. Ligi ya wanawake ina mdhamini. Kampuni ya SBL inadhamini ligi ya wanawake na contract ilikuwa ya miaka 3. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuwa na udhamini wa ligi ya wanawake basi kwa ajili ya national team tutakuwa nao pia siku za usoni. Kwa hiyo mikakati tunaendelea kupambana, uongozi wa shirikisho unaendelea kufanya kazi kwa karibu kuangalia jinsi gani unaweza wakapata support ya sponsors wengine ili kuweza kuongeza ufanisi katika timu zetu. Tuliona hata ligi mwaka jana ilichezwa bila sponsor, kwa kuna maneno hapa na pale, lakini ukiangalia ligi ya mwaka huu imechezwa na sponsor. Kwa hiyo main sponsor ilikuwa ina sponsor ya Azam TV, ilikuwa ina sponsorship ya KCB, lakini pia ameingia Vodacom. Kwa hiyo ina maana vitu vinaenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii ni hatua, it's a process. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kubwa jinsi gani uongozi wa federation ulivyojipanga tutafanikiwa pia kwenye hili.
Nashukuru sana Aaron Munyura Nyanda kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Bila shaka kesho tutakuwa pamoja wote kuzungumzia upande wa pili, maandalizi ya mchezo dhidi ya Equatorial Guinea tarehe 15 mwezi wa 10 saa 1 usiku.
Tano, saa 1 jioni. Yes.
Basi kesho bila shaka utakuja hapa angalau na mmoja kati ya makocha wa timu ya taifa. Tukimpata kocha mkuu itakuwa vyema, lakini Kama atakuwa nimeambiwa bado yuko Burundi, kama atakuwa bado hajafika, basi hata mmoja wa wasaidizi wake akija hapa itakuwa vema wa Tanzania wasikie kutoka kwenye kinywa pia cha walimu program ya matayarisho, kwa sababu tuna mechi za back to back tarehe 15 na tarehe 19 ugenini kule Tunisia.
Ni kweli kabisa na 19. Yes.
Asante sana Ron Mwinyurwa Nyanda kwa hayo machache. Tunaendelea na Sports AM kwa sasa hivi, wakati bado tunawasubiri wenzetu wa tutaagana na Ron Mwinyurwa Nyanda hapa baadaye, jopo la wachambuzi wangu litaingia kuendelea na mijadala yetu. Kwa sasa hivi tuendelee na taarifa hizi hapa mezani, ni kwamba Taifa Stars inatarajiwa kuingia kambini leo kujiandaa na mchezo huu ambao Aaron kausema dhidi ya Equatorial Guinea Ijumaa ya Novemba 15 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo, Stars itasafiri kuwafuata Libya uwanja wa Ben Janet mjini Monastir Jumanne ya Novemba 19. Naam. Na kuelekea pambano la ngumi za kulipwa kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Mfilipino Arnett Nampa Novemba 29 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Bondia Fadhil Majiha ambaye ameshawahi kupigana na mwanamasumbwi kutoka Filipino amempa mbinu za ushindi Mtanzania mwenzake. Tumsikilize Fadhil Majiha hapa akizungumza kuelekea pambano hilo kwa ushauri kwa mwenzake.
Wa Philippines. Nimekutana na Marlon Tapales, Jewin, Ancajas. Umeona wengi tu na wengine na majina yao kidogo yamepotea. Ila namzungumzia ndugu yangu Hassan Mwakinyo kwa sababu ni bondia mzuri na naamini atafanya vizuri. Ila jambo kubwa kwanza asidharau. Yaani asijione amefika. Natakiwa yeye atreni kweli hadi ili kwa sababu ya kufanya vizuri hapa kwenye ardhi yetu. Naamini Philippines hawezi kutoboa kwenye ardhi yetu. Ila wa Philippines ni mabondia, ukiwaona kwa muonekano wa macho unaona ni wepesi, lakini ni wako strong sana, ni wagumu, alafu wavumilivu, alafu wana technique nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu tu Hassan Mwakinyo ajipange vizuri, yani asidharau fight, kwa sababu wa Philippines jinsi unavyoona unaona kama watu ambao wamelegea legea, lakini wako strong, yani wako vizuri. Wako vizuri, alafu wana technique nyingi sana. Kwa kikubwa ni hilo tu, kumwombea Mwenyezi Mungu atreni, asidharau mechi. Naamini Philippines hawezi kutoboa kwa Azam ikiwa kama imejithamini kwa dhamini wa professional boxing Tanzania na kuweza kuonesha mapambano ya Tanzania jinsi wanavyocheza. Make mara nyingi wengi kama sisi lazima tuhudhurie kwenye mapambano, lakini kuna baadhi ya watu hawajiwezi kwenda kwenye mapambano. Kwa hiyo Azam wanavyoonyesha na kwa vizuri. Na kikubwa nilikuwa naomba wadhamini Azam, yani wajitoe sana kwenye professional boxing, kwa sababu kama mimi unavyoniona Fadhili Majiha, mimi ni bingwa WBA Pan Africa, WBA Pan Africa, nimechukua Nairobi, nimechukua South Africa, nimempiga bingwa Indonesia. Umeona bwana, lakini mpaka leo hii hatusaminiki kama ma professional boxing. Kwa hiyo tulikuwa tunajitolea, yani tulikuwa tunaomba Azam kama wadhamini wajitolee, yani hivyo wanavyoonyesha, basi ifike kipindi wawadhamini ma professional boxing ili waweze kuendeleza michezo.
Naam, huyo ni bondia Fadhil Majiha akimshauri Hassan Mwakinyo ama akimpa mbinu za ushindi kuelekea pambano lake na Mfilipino Tinampay tarehe 29 mwezi huu. Wakati nakupa taarifa ya Azam Football Club, bahati mbaya tulikuwa bado hatujapata magoli ya mchezo ule, lakini sasa hivi magoli ama mabao ya mchezo kati ya Azam na timu ya Biashara United yako tayari. Kwa hivyo takukumbusha nini kilitokea usiku wa jana uwanja wa Azam Complex. Haraka haraka, back to back magoli matatu ya jana, then tujiunge na wenzetu wa Dodoma Marathon. Twende.
Siku mbele Kasim Kitwana. Donald Ngoma ambaye wenzake waingie ndani, anaijaza chini chini ndani Ngoma kule imeruka nafasi ile kwa Azam, inaenda ndani ya nyavu mapema kabisa. Asubuhi subuhi kabisa jogoli na wika. Idi Selemani Nado, Idi Nado. Ile kauli ya biashara asubuhi, jioni mahesabu inaonekana kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na wakati huu anayefanya biashara ya mapema mapema ni Idi Selemani Nado. Inaonekana CEO wa timu akipiga makofi kwamba na mambo kama hayo haswa ndiyo yanatakiwa. Kama kaongea pale Kispania atakuwa amesema bravo bravo. Donald Ndombo Ngoma alionyesha tu mkono akasema ingia ndani, alicheza na kufundisha ile. Chirwa akairuka akamwachia Idi Selemani akaitumbukiza kwenye Ngezi wa kasi ile kumtafuta Chirwa, imempata Chirwa, ameachia nzuri sana ile nafasi ile, anaandika goli la pili. Azam anapata goli la pili. Hatimaye Nicholas Wadada anafunga goli. Nicholas Wadada anafunga goli hapa. Biashara sasa inafanywa na Azam FC. Biashara inafanywa na Azam FC badala ya Biashara United. Biashara wamegeuka ni wanunuzi. Ilipigwa pasi ndefu kwelikweli kule na Dani Amoa. Chirwa akaigonga kisigino ile kwa Nicholas Wakiro Wadada, ambaye pia ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Almanusra uende nje. Ulivyoenda Fyongo ndo ikasaidia. Maana ungeenda sawa sawa ungeenda nje.
Kama ilivyokuwa jana Azam Complex, Azam FC wanapata ushindi wa 2-1 katika ligi kuu Tanzania bara na kujiweka vizuri kwenye mbio za ubingwa ambazo bingwa mtetezi Simba bado yuko imara na yuko madhubuti kweli kweli, japokuwa mechi ya mwisho ama mechi iliyopita alitoa sare ya 0-0 dhidi ya Tanzania Prisons, timu bora, timu ambayo haijapoteza mechi hadi sasa. Kuna mtu aliniambia hawa wasiwacheke wenzao kutoa draw na Prison, pengine wao mechi za Prison watafungwa hapa hapa. Naam, tunagikiwa wachambuzi wangu sasa baada ya hayo machache ama mengi, kwa safari iliyoanza saa 1:30 tayari ni saa 2:25. Tumeshatembea wastani wa saa 1 sasa. Naungana na wataalamu wangu kama kawaida, naye Ramadhani Mbwaduke kulia hapo, yeye ni naibu mhariri wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Katikati naye Dua bin Saidi, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Small Simba ya Zanzibar, Mtibwa Sugar ya Morogoro na Twiga Sports Club ya Kinondoni, hali kadhalika na Simba Dar es Salaam na timu ya taifa Taifa Stars. Tena huyu amecheza timu za taifa zote, amecheza Zanzibar Heroes, amecheza Kilimanjaro Stars, amecheza Taifa Stars. Uraia wake ulikuwa hujulikani ni wa wapi. Pale pembeni kabisa naye Amiri Mhando, yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo kutoka nyumba ambayo pia tunapata Habari Leo na Daily News, magazeti mengine yanayochapishwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Karibuni kwa pamoja.
Asante sana.
Bwana, ligi kuu imeendelea na jana tumeona Yanga inapata ushindi wa 1-0, bao pekee la Patrick Sibomana, Mpenja umwita PlayStation, dakika ya 76 kwa shuti la mpira wa adhabu la kiufundi, maana hizi set pieces kuzifunga hizi inahitaji utaalamu kidogo, sio kila mtu alikuwa na Dua alikuwa anaweza kufunga magoli ya free kick, penalty
Mimi sikuwa na uwezo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kichwa na chini.
na chini, lakini ukitengewa
Kulikuwa na mpigaji Hussein Masha.
uona bwana. Kwa Patrick Sibomana amefunga goli la kitaalamu, kwa hiyo nikisema akafunga kitaalamu sikosei.
Kafunga kiutaalamu, lakini kuna mistake nao ya makipa ambao wanafanya kuonekana wapigaji wazuri.
Dua, yani Yanga wakifunga mistake za makipa.
Kipa huwezi kupanga mstari alafu ukaja kukaa chini ya ukuta.
Wewe mbona pia kusikia hata siku moja kuwasifia Yanga?
Anawasifia wanapofanya vizuri, kwa nini siwasifie?
Kwa bado hawajafanya vizuri.
Wameshinda, wamefanya vizuri, lakini pia kuna makosa ambayo yanafanywa kwa wachezaji wengine wa upande wa pili, unatakiwa usiyafanye makosa kama yale.
Hebu ngoja tuliangalie ile goli alafu niambie kosa kipa kafanya kosa gani.
Haya, weka utaona mwenyewe, nitakwambia.
Litakuja hapa likiwa tayari. Mimi naona kama mpigaji kaangalia walivyojipanga, kaangalia timu ilivyojiseti na yeye kaweka. Wewe mwenyewe umesema ile mipira ilikuwa ina wataalamu wake. Na mipira ya adhabu Simba yenu alikuwa George ndio mpigaji. Hussein penati. George pia alikuwa hadi penati. Ila mara nyingi kwenye mipira ya adhabu, yule George alikuwa mbaya sana. George wekeni ukuta mnavyoweza. Akipiga mipira mitatu, mmoja lazima wafunge. Au naongopa?
Hauogopi sana, unakuja karibu na ukweli ukweli, lakini
Hebu tukumbushe kuhusu George.
George alikuwa mpigaji mzuri wa set play ambazo alikuwa anatafuta sana kwenye kipanda kule wanakotagia ndege kule. George alikuwa anaziweza sana. Lakini ukija kwa hizi mechi, Yanga ile mechi Polisi wanafungwa goli na Yanga. Kipa anapanga ukuta alafu anaenda kukaa chini ya ukuta. Unategemea nini? Yaani mpira ukipita ukuta ni goli, kwa sababu wewe huoni ule mpira.
Na siku zote kipa anapopanga ukuta, unaamini ukuta wako, yani yule mpigaji hawezi kuuvusha mpira juu ya vichwa vya watu, alafu wewe ukae ule upande ambao mpira hata ukija ni rahisi wewe kuucheza.
Na ile mechi na UD Songo kipa alijipanga wapi?
Sasa ndio mistake hizo hizo za makipa.
Hiyo
Hebu niangalie ile goli kwa zamu. Ile
Tizama sasa kipa ataenda kukaa wapi na ule mpira unapigwa wapi na goli linaingia.
anaama pale.
Hebu angalia sasa. Umeona alipoenda kukaa pale.
Anaama alafu.
Wewe tizama, afu ataondoka sasa pale. Kwa maana atakuwa uamini ule ukuta wake alioupanga. Na mpira utaenda kuingia kule kule upande wa kwake wa kulia. Wewe tizama goli itavofungwa. Ndio utajua kama bana mistake ni ya nani. Kwa sababu anayoweza uwezo huo. Umeona goli ile?
Unaona?
Hebu niambie.
Alihama.
Kwa maana hiyo wanasemaje, wanakuambia nini?
Kitu gani kilichomfanya yeye aondoke pale kwenye position ambayo tayari huku ukishapanga una uhakika ule mpira upiti juu ya vichwa vya watu.
Unaona kama
Anayeweza kupiga mpira juu ya vichwa vya watu ni watu kama kina Messi. Wale wana uwezo wanazungusha kule kule ambako wewe kipa haupo. Sasa hebu angalia yule kipa pale kwa nini kaondoka.
Yaani amekaa upande wa ukuta ule ule au?
Kakaa upande wa ukuta alafu kaondoka tena karudi huku.
Yaani sijakuelewa. Kwa kawaida ukiweka ukuta huku, wewe ndio unaama unakwenda upande wa pili. Yeye kwani kafanyaje?
Kaenda kakaa. Mpira wakati unapigwa kafanyaje? Kamove tena chini kwenye ukuta huko.
Yaani alikuwa amekaa position nzuri. Mpira ulipigwa akakimbia akaenda kwenye ukuta.
Position nzuri.
Kwa kapishana nao mpira.
Kataka kurudi mpira unakimbia kuliko wewe.
au Bin Zuberi menani pale.
Labda kama aliona kuna
Mimi naona kama labda kama alitishwa kwa sababu kama vile mpigaji kama kuna nani ya kutishwa kidogo ndio maana akayumba. Unaona kama kitu kama hicho, unaona?
Mpigaji kaenda peke yake.
labda inaweza na mpigaje kwa kama anapiga huku na mguu wake ule wa kushoto.
Unaona? Kwa hiyo yule alikuwa anafuata
Dua hilo nalo nalisemaje?
Ndio maana nikakwambiaje, ukishapanga ukuta ukawa na uhakika mpira huwezi kupita juu, wewe kipa utakiwa kuondoka kurudi tena huko. Yaani atachofanya akipiga mpira lazima utawapiga watu humu au kwenye mabega. Kwa hiyo yeye akapanga akawa hana tena uhakika na ule ukuta wake aliopanga, ndio maana akataka kurudi huko.
Bwana Mbwaduke na wewe unasemaje?
Anasema hapa mkongwe yuko sahihi, lakini tusiache kumpa credit pia mpigaji, kwa sababu makipa wana kawaida kwenye ukuta, alipoupanga ukuta anaweza kaacha upande mmoja hivi, anamshawishi mpigaji apige kule ambako yeye ndo amefocus kwenda kudaka mpira. Sasa wakati mwingine mipango yake inaweza ikafeli kulingana na mpigaji na ufundi wake alivyopiga, pia na kasi ya mpira, kwa sababu hivi karibuni mipira tangu miaka ya 2000 mipira imefanyia utafiti mkubwa sana, ina kasi sana kuliko zamani.
Na imekuwa mepesi.
Mitindo unaona jabulani, sijui tango, sijui nini, sasa hivi ina kasi sana.
Ndio anakuwa ukuta ulikuwa na mapengo.
Sasa wakati mwingine kipa timing zinakataa, anasimama upande mmoja, anamtamanisha mpigaji apige huko kwingine ambako yeye ndo amefocus. Sasa mpigaji mwenye kujiamini anajilipua, anapiga hapo hapo ulipo kipa. Kama vile penalti za nani za zile zinaitwa panenka. Anakupiga pale pale ila kwa juu tu kidogo. Wewe umeshajitupa huko, umejitupa huko. Kwa hiyo pale ni 50-50, kwa maana kwamba unaweza kumlaumu kipa, lakini ni kumsifu pia mpigaji, amejilipua, amepiga hapo hapo ambapo kipa alionekana amesimama, kwa sababu alikuwa anamtamanisha apige kule, kwa sababu aliacha distance kubwa huko.
Duo unamsikia jamaa anaambia
Kwa hiyo hesabu zake harudi huku, Sibomana amejilipua, amepiga hapa hapa.
Nimemsikia
Kwa hiyo kapishana nao.
hapa hapa. Na ndio ufundi wenyewe huo.
Kwa hiyo ndo nasema.
Kwa sababu pia lazima usome na hisia za upande wa pili.
Yes.
Yaani mpira ulivyo kama wewe ulivyokuwa unawasoma mabeki. Unasema hebu tusimulie wewe na Mwakalebela alivyokuaga. Mwakalebela anataka kula, unajua huyu atakula, wewe ulikuwa unafanya. Hebu tusimulie wewe na Mwakalebela alafu ndo tujue nini hisia ni kitu gani.
Mwakalebela. Mimi wakati nikichukua mpira naenda na chaki, ninajua kabisa Mwakalebela ana design nyingine yote, yani kufika kukata wewe na mpira wote mwende nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda na timing ya Mwakalebela, ninapoona ananifikia karibu na udokole mpira pap. Alafu yeye akikata chini anakata hewa, mimi
Anapita.
Unaruka.
naondoka.
Sasa uone kwamba na Sibomana alisoma hisia za kipa, sema kipa akiuona mguu umekaa hivi ataenda huku, lakini yeye akapeleka kulia.
Unajua Batezi kipa mzoefu.
Ni kweli. Hata Mwakalebela alikuwa beki mzoefu.
Ndio maana ya kuitwa ndio maana ya kuitwa uzoefu.
Hata Mwakalebela wewe unamkuta uwanjani alikuwa beki mzoefu.
Sasa Mwakalebela beki na kipa tofauti, vitu viwili vinaenda tofauti ujue.
Aya. Ehe.
Unajua Batezi sasa hivi mimi naweza kusema ni kina Kaseja kutokana na muda aliocheza. Kwa hiyo kwa goli kama ile akifungwa inabidi naye mwenyewe anatakiwa akae ajiulize.
Kwani Kaseja magoli kama yale afungwi?
Ndio maana nimekuambiaje, mimi goli lingefungwa juu ya vichwa vya watu, mimi Batezi simlaumu.
Goli hii aliyofunga Batezi na aliyofungwa kipa bora wa ligi kuu back to back 3 season dhidi ya UD Songo. Tofauti yake ni nini kidogo tusaidie? Mimi sio mtaalamu. Mimi Sina ujuzi.
Tofauti yake ni kuto kuuamini ukuta unaopanga, kwa sababu ukuta unapopanga kwanza unatakiwa ili bega lako la kulia likae sawa na posti ambayo utaanza wewe kupanga ule ukuta. Na ukuta unavyoanza kuupanga, mtu wa kwanza ambaye amekaa sawa na bega atakuwa ni mtu mrefu ambaye anaendana sawa na posti.
Na post. Hata kama afiki akiruka kidogo anafika.
Na anamdisturb mpigaji.
Umeona? Alafu inaenda tena inaenda inaenda mpaka inakuwa mtu wa chini, na yule mtu wa mwisho ambaye yuko karibu na kipa, urahisi wa kipa kuona mpira hata kama utapigwa huku.
Kumbe upangaji ukuta inakuwaga hivyo.
Bin Zubeiry, lakini mimi si kama kuna kitu kidogo nimekiona tofauti pale. Mimi kwani nilikuwa naona kama ule ukuta umefunguka mapema kabla hata mpigaji hajapiga. Sio kama nyewe mmeliona. Yaani hata kabla,
Si ndio yote.
Hilo nalo kosa.
yani mapema sana nilikuwa
Sawa.
Ile nalo ni
naona.
Sasa kwenye ile mechi ya Ulisongo Aishi yeye alikaa upande ukuta ulipokuwa ama alikaa upande sahihi?
kosa. Ile kidogo kumbukumbu inanitoka.
Nani anakumbuka?
Hata mimi nimesahau.
Nani anakumbuka? Bwana wewe Mashaka ukumbuki? Ile Aishi alikaa upande gani?
Siwezi kukumbuka.
Hatuwezi kukumbuka, lakini
Hawezi kukumbuka. Sawa.
Mimi nilikuwa nataka kuna
Amiri, wewe ulikuwa unataka kuzungumzaje?
nilikuwa nataka kusema kwamba kama kwamba pale nilichokiona mimi kabla mpira hujapigwa ile beki nani ule ukuta wenyewe ukawa tayari umetawanyika. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa Sibomana sasa kuwa na uamuzi wa pili ambao wao walikuwa na plani yao ya plani A. Sawa, kwamba labda atapiga sehemu fulani. Sasa alivyoona ule ukuta umetawanyika na kama unavyomuona Batezi ameyumba hivi, basi akaja na plan B. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba inawezekana kweli mpigaji ametumia nani, ametumia akili, mpigaji ampiga vizuri, lakini kipa pia hawezi kukwepa lawama.
Japo ni mechi ya kwanza tu anacheza chini ya Mkwasa baada ya kuondoka kwa Mwinyi Zahera. Cha kwanza mimi ambaye si mtaalamu nilichokiona mabadiliko ya upangaji wa timu kutoka tulivyoizoea. Unaweza kuona kwamba for unknown reason Mtoni Sonso alikuja kucheza katikati na akaaminiwa Jafar Mohamed kucheza kushoto. For unknown reason Shishimbi akaondolewa kutoka kucheza kwenye midfield mchezeshaji hadi midfield wa ulinzi. Faisal Ndambali alikuwa majeruhi na Rafael Daudi Loti akaanza kama inside 10 na Kipenseli akaingizwa katikati kutoka pembeni. Mimi mabadiliko niliyoona ni ya upangaji wa timu na nafasi kiuchezaji. Je, mabadiliko yoyote labda kiuchezaji kwenye timu Ramadhani Mbwaduke? Hapana. Wewe uliangalia mechi dua, nilikuwa nianze na dua. Ule mabadiliko yote kiuchezaji Yanga baada ya kuwa chini ya technical bench mpya?
Mechi nimeiangalia, mabadiliko yameonekana. Unajua siku zote kocha anapoingia kwenye timu anatizama wachezaji ambao yeye anaona wanaendana na mfumo ambao anataka wacheze. Umeona? Kwa maana hiyo jana Charles Boniface alivyoingia ametizama watu ambao yeye anaona wanaweza. Ndio maana kina Rafael Daudi tulikuwa hatuwaoni. Kina Kaseke walikuwa wanaingia dakika 10 mpira kuisha. Kwa hiyo yeye kaangalia akaona bwana hawa watu ambao ninaanza nao mimi wanaweza kuniletea matokeo. Na kweli tumeona mabadiliko yale, Yanga wamepata ushindi.
Kiuchezaji timu jana ukilinganisha na mechi zilizopita?
Kiuchezaji siwezi kusema sana kama Yanga imecheza kutokana na uwanja. Sababu timu ilikuwa haiwezi kucheza pasi 7 au 8 kutokana na hali ya uwanja. Kwa maana hiyo siwezi kuona sana mabadiliko ya umiliki wa mpira Yanga walikuwa nao, na tumeona nani yule anaweza kukaa na mpira, yule striker yao mkubwa mkubwa huyu Molinga, ameonyesha uwezo wa kukaa na mpira, kungoja watu wakaanza.
Lakini umiliki wa mpira angalau confidence za wachezaji. Molinga.
Wamecheza vizuri yani, lakini inaonekana watapopata uwanja kama wa Taifa au viwanja vya Chamazi, labda mabadiliko yatakuwa zaidi ya jana.
Kwa Simba wajipange.
Simba kabla ya kujipanga wameshajipanga. Labda itakuwa wajipange tu mara mbili.
Ramadhani Mbwaduke,
Yeah.
kufungwa Ndanda, kufungwa na Ngwanda sio ajabu, lakini kufungwa na Yanga hii si ndo mara ya kwanza bila shaka, au
Sio tatizo. Yeah. Kweli rekodi zangu sikumbuki sana, lakini kiufupi mimi nataka kuzungumza kile ulichotoka kukisema, na hasa baada ya ujio wa caretaker Charles Boniface Mkwasa Master ambaye anaishika kwa muda mfupi huu.
ndio?
Kama ilivyotarajiwa hakukuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu itakuwa miujiza. Hata walichofanya influence bado ya kocha aliyepita, kwa sababu aliyepo wametrain nadhani siku moja tu kabla ya mechi. Hakupata nafasi ya kuinstill vile vitu anavyovitaka. Sana sana anaandaa kisaikolojia, na kama alivyosema mwenyewe atampa nafasi kila mchezaji Ili akose sababu ya kusema mchezaji atekeleze wajibu wake kwa Yanga aliyomwajiri. Na ndicho alichofanya. Baadhi ya wachezaji walikuwa waonekani jana wameanza kupata nafasi. Wengine kiukweli walishapataga nafasi. Lakini kimsingi kikosi cha Yanga na Charles Boniface Mkwasa Master anatakiwa akifanyie kazi. Najua anajua, lakini hata kama hajui basi anisikilize na mimi mchangiaji. Ni striking force ndio tatizo la Yanga. Unajua matatizo yote mpaka alomkuta mwenzake aliyemtangulizi. Kikubwa watu hawataki tu kuzungumza. Ukiondoa nje ya uwanja, ndani ya uwanja Yanga ni striking force. Na takwimu nikikupa mwenyewe utashangaa. Yanga ndio timu ambayo katika timu nyingine zote inaopata nafasi wachezaji wake kupiga mashuti golini kuliko wengine. Na kutajia tu za mfano baadhi. Mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting wamepata nafasi kufika golini wakapiga shuti 18. Shuti 18 kati yake 9 on target. Yaani mtu kama anajua soka vizuri anaelewa what is 9 shots on target za kulenga goli. Goli sifuri. Ruvu Shooting wamepiga shuti 3.
Samahani kidogo.
Naendelea kukupa.
Samahani kidogo, nataka nikuongelesha samahani, tanyia radhi.
Ndio.
Nisikuondoe mchezoni.
Sawa.
Kuna shots on target.
Yes, kuna possession.
Kweli, na kuna shots off target, lakini kuna target ndani ya target. Yaani kuna kupiga ili mradi uwe umepata shots off or on target. Lakini kuna kupiga kwa malengo kutaka kufunga. Katika Yanga unaona kwamba upigaji huo wa on target off target huwa ni wa mlengo wa kufunga hata kama
Zipo. Yaani mtu goli hilo hapo.
Kwa nini ziwe nyingi afu goli zisipatikane?
Ndio maana nakwambia sasa hapo mimi nilikuwa na justify kusema tatizo la msingi la striking force ambalo kocha Mkwasa Said Maulidi Kulita na benchi lake la ufundi jipya wanatakiwa wawekeze zaidi, kwa sababu watu wazungumzia Yanga umiliki mpira. Ukiangalia hizo statistics, mechi na Ruvu wamemiliki 56%. Mashuti 9, wenzao wamepata mashuti 3, mawili on target wamefunga 1. Mechi na Mbao wamepiga mashuti 18 tena, 8 on target, goli 1. Umeona? Mechi wenzao kwa mfano Simba mechi na Mbeya City mashuti 8 on target, 4 goli. Jana Azam mashuti 6 on target, 3 goli. Yanga mechi dhidi ya Polisi Tanzania iliyotoka 3-3. Wamepiga tena mashuti 8 on target wakapata 3. Polisi Tanzania wamepiga mashuti 4 on target, 3 goli. Yaani nakupa tu mfano kwamba miongoni mwa maeneo ya kufanyia kazi ni pamoja na pale possession. Katika mechi zote Yanga walizocheza hata zilizopita, wao overall wanakuwa wao ndo wanakuwa na mpira zaidi kuliko wapinzani. Wao ndo wanaofika zaidi golini kuliko wanafikaje hiyo issue nyingine, lakini wanafika zaidi, wanapiga mashuti mengi zaidi. Kwa hiyo sehemu ya kufanyia kazi, na kitaalamu wanasema hii shot accuracy, mchezaji ili awe sharpened, afunge vizuri, anatakiwa kwa wiki walau apige mashuti kati ya 30 50 kulenga goli. Walifanyia kazi ili, wakilifanyia kazi ili, pengine hata Zahera leo angekuwa yupo bado nani Yanga pale. Yaani wanafika golini wafungi. Mwisho wa siku watu wanataka matokeo.
Kwa Zahera huko tutafika huko, wala usifanye haraka.
Yeah, kwa hiyo hata Boniface, Yanga, Simba na timu zote duniani za soka zilivyo.
Aya, sawa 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 sawa. Amiri Mhando.
Akifanyia kazi hapa.
Naam.
Amiri Mhando, una la kuongezea kwenye Yanga kabla tujahama?
Naam. Naam.
Tuna mijadala mingi.
Nalo kwanza ni wapongeze wachezaji wa timu zote kwa mechi ya jana ilivyo. Yaani nilivyouona uwanja ule, wachezaji wetu wa Kitanzania wanastahili pongezi, alafu zinafika pasi angalau 5 za mbele au 4, kwa sababu mazingira ya uwanja jinsi yalivyo huwa yani jana nilikuwa najiuliza pengine hata mashabiki wengine kwamba sasa kama ule ndio uwanja ambao unaruhusiwa, hivyo vinavyofungiwa vipoje? Yaani kama ule ambao unachezwa jana uko vile, hivyo vingine hali yake ipoje? Kwa maana hiyo itakuwa hali mbaya zaidi. Lakini kwangu mimi ukiangalia kwa mfano Yanga kwa mechi ya jana, kwanza kwa kupata ushindi imeongezea kujiamini, hasa baada ya kufanya mabadiliko makubwa wiki hii. Kwa hiyo mechi imeongezea kujiamini, lakini kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa au kwamba pengine ndio kufanya mabadiliko haya kutaisaidia ni mapema mno kwa sasa hivi, kwa sababu kwa mechi hii moja kwa watu wapewe muda lakini tayari yani kwa kupata hatua ya kwanza ukianza na ushindi ni wazi kwamba wachezaji wenyewe wajengea kujiamini, lakini hata mwalimu pia itakuwa imemjengea kujiamini.
Wapewe muda.
Ni wazi sasa kwamba watakuwa wanatafuta ushindi katika mechi zinazofuata.
Vizuri sana. Dua bin Saidi, jana Azam FC kwa mara ya kwanza inashinda chini ya kocha Aristica Cioaba baada ya kurejea. Anapata ushindi wa magoli 2-1. Kama utakumbuka huyu mwalimu tangu aje pale hajaonja ushindi. Jana ndo kashinda.
Jana Azam walikuwa wanastahili kushinda kwa mechi ya jana. Kwa sababu walimiliki mchezo na vile vile wachezaji wanataka kumuonyesha kocha. Unajua kocha vile vile anapokuwa anakuja kocha mpya, kila mchezaji anataka kuonyesha uwezo wake. Umeona paka jana Idi Nado kafunga, Mboma akatoa assist, japo Chilo hajafunga lakini naye kaonyesha.
Katoa assist.
Assist.
Kwa hiyo siku zote kocha anapokuwa mpya, kila mchezaji anataka uonyeshe uwezo wake.
Na ndio matokeo yale tumeyaona jana, Azam wameshinda, na kutokana na jinsi wanavyocheza kwa uwanja wao na ile sehemu watapata matokeo mazuri sana.
Vizuri sana. Ramadhani Mbwaduke, kasi walioingia nayo Azam jana ndani ya dakika 23 na goli 2. Binafsi nilifikiri leo hawa biashara watapigwa nyingi. Mwisho ikaishia game kuwa 2-1, na kule mwishoni ilikuwa kama Azam wanaomba mpira mechi iishe tu wapate ushindi.
Ni kiukweli kuna jambo hapo ulifanyie kazi, kwa sababu mechi kwa ujumla ilikuwa yao wakati ikichezwa pale mwanzoni, kwa sababu hata overall unakuta takwimu zinaonyesha wamemiliki 60% overall. Umecheki. Lakini pia wamefika golini mara 12, 6 on target na walizitumia, kwa sababu katika 6 half, I mean, theluthi moja ni magoli ambayo ni mawili. Lakini pongezi pia kwa Biashara kwa sababu walikuwa na game plan yao, licha ya kwamba Azam wamiliki 60 wao.
Sawa sawa sawa. Kwa muda tu tunajiunga na wenzetu wa Dodoma Marathon watuambie nini kinaendelea huko, afu tutarejea.
Sawa. Kinaendelea. Sawa.
Pato kutoka Dodoma.
42 ambaye anaingia hapa na kama unavyoweza kwa hey, hey! Kilomita 42 na mtaratibu kabisa, unaweza ukaona jinsi inavyokwenda. Naam, mshindi wa kwanza huyo, mshindi wa kwanza huyo anaingia, mshindi wa kwanza kilomita 42 anaingia ya, unaweza ukamuona jinsi alivyooi, jinsi alivyochoka. Naam, hizo ni mbinde kubwa sana, kilomita 42 Dodoma Marathon kwa msimu wa mwaka 2019. Unaweza kumuona mshindi akiwa katika hali ya uchovu kabisa. Naam, anasali, anashukuru Mungu kwamba ameweza. Na kwa kawaida katika mashindano haya huwa kwamba tunawaachia muda kwanza kabla ya kuwahoji kutokana na kupoteza. Huwa kwanza anatakiwa regain ile nguvu ambayo imepotea, alafu baada ya hapo basi anaweza akaanza kuongea ongea. Hiyo ndio hali halisi. Umeweza kumuona mshindi wa kwanza wa hizo kilomita 42 akianza kuangalia jinsi gani alivyoweza kuzikata nafasi zote hizo na kuweza kufika hapa. Bila shaka sasa anaweza akaa katika wakati mzuri kidogo, anaweza akaa katika wakati mzuri kidogo wa kuweza kuongea na tumsikie sasa, manake tulimwachia apate pumzi kidogo. Hongera sana.
Thank you.
Uko vizuri John?
Niko mzuri kabisa.
Kabisa. How was the challenge? Ilikuwaje huko changamoto?
Changamoto ilikuwa kali, lakini nikavumilia tu kama mwanaume, na ikabidi niongeze nguvu kidogo ili niweze kushinda.
Ulitumia mbinu gani? Kuanzia mwanzo ulianza kasi au ulipunguza muda, mwendo sehemu au ulifanyaje?
Nilianza mwendo kufika 15K kwanza nikapunguza mwendo kidogo, then nikarudi nikaanza safari kufika 21 25 km, nikaamua kwenda na nikatoroka ya ukweli. Brother yangu namba 2 akakuja kasikia ameongelezwa Luka, sasa nikajua sasa kimeumana na nikaamua ikue ikue. Nikaamua kukwenda na nikaenda na nikaweza kumaliza.
Uliweza kuwakata sehemu gani hasa? Maana nasikia kuna mtu alikuwa mbele yako lakini ukaanza ukawapita. Muda gani, ni eneo gani ambao uliwakata? Kilomita ngapi zikiwa zimebakia?
Kilomita ikiwa imebakia kuanzia kilomita 30, hapo ndio nilianza mwendo juu nimezoea kutrain long run. That why inasaidia, ukitia bidii naye Mungu anakulipa.
Okay, wewe una train sehemu gani?
Mimi na train pande ya Ngong. Yeah.
Kwenye milima zaidi.
Kwenye milima zaidi, na tunasaidiana tukiwa na Muthengera na others, speed work, long run, chochote speed wa kiwanja. Alafu tunapumzika Sunday. Leo inakuwa siku ya long run. Although iko sawa, nimeenda kama vile tunaendanga long run.
Kwa watazamaji wa Afrika Mashariki wanaoangalia Azam TV sasa hivi moja kwa moja kupitia studio zetu za Azam TV pale Dar es Salaam, nini unachoambia hasa kuhusiana na mashindano haya ya Dodoma Marathon, kile ulichokiona na unachokitaraji kifanyike kwa mashindano yajayo?
Nimewashukuru kwanza kwa kuandaa hii mchezo na nikashukuru mkuu wa hapa kwa sababu alitualika tukuje ili tupee hawa challenge mahali pia wanaona mahali ambayo wameachia muda waongere kidogo ndio waweze pia kukimbia kama sisi.
Hongera sana, na what's the next step sasa? Kutoka hapa unaangalia mashindano gani?
Kutoka hapo sina mahali popote pa kwenda, narudi training. Lakini nikipata mahali ya kwenda naweza enda. Sasa nasikia mwili iko sawa.
Hongera sana John.
Thank you very much.
Naam, John huyo kutoka Kenya akiwa amemaliza kilomita 42 akiwa ni mshindi wa kwanza. Ni kweli unaweza ukasema kwamba ametumia muda mzuri na amekuwa tofauti zaidi na wale wanariadha wengi ambao walifika hapa wakawa wanatoa kauli ya kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa, lakini yeye anachosema kwamba aliweza kwenda kwenye wakati unaotakiwa. Na ni kikubwa Allen, nini ambacho unakiona sasa kwa wanariadha hao ambao wametoka Kenya wakiweza kuchukua ushindi hapa?
Kwa kweli wanariadha kutoka Kenya wameonyesha mfano mkubwa kwamba katika mashindano haya ya Dodoma Marathon kwamba wana uwezo mkubwa wa kukimbia kuliko watu wetu hapa nchini. Yaani kikubwa ni kwamba kama alivyozungumza mshindi wa kwanza hapa wa mbio John, mbio za kilomita 41, kwamba yeye amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara, hicho kitu ambacho hasa ndio kimepelekea mpaka kuibuka na huu ushindi. Kwako Nyembera.
Naam, sawa. Na unaweza ukaona kwamba katika hali ya kawaida kabisa Allen, kwamba watu walitegemea kwamba utakuwa ni muda mrefu sana kwa wanariadha hawa kuweza kufika hapa, lakini baada ya mshindi wa kwanza kufika tumeweza kuona wakija mfululizo watu watano, na hii inaonyesha kwamba mchuano ulikuwa ni mkali sana ili kuweza kupata nafasi ya kwanza.
Ni kweli Nyembera, watu walitarajia kwamba wengi tulitarajia kwamba watatumia muda mrefu sana kurudi, lakini kwa takriban masaa mawili matatu wameweza kukimbia kutoka viwanja hivi vya Jamhuri mpaka Makutupora na kurudi, na kama ulivyosema mwenyewe watu watano wamejitokeza hapa mfululizo. Hakika ushindani ni mkubwa kwa kweli.
Naam, ni Dodoma Marathon hiyo, na unaweza ukaona kwa kweli watu wamepata taswira tofauti tofauti kwamba wameweza kutumia muda mzuri na wameweza kurudi, lakini bado inakuja pale pale maandalizi kwa wanariadha wa Tanzania wenzetu wameonyesha kwamba wanafanya mazoezi kufuatana na aina ya mashindano. Umemsikia John anasema kabla ya kuja huku alikuwa Ngong, kule Ngong ambapo kuna hali ya milima milima kidogo na hali ya hewa inaonyesha kwamba kuna jua la namna fulani.
Ni kweli John ameeleza, na kikubwa naweza kusema kwamba Wakenya wamekuwa ni mfano mkubwa kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakishiriki katika mashindano ya kimataifa ya mbio za marathon, na ukiangalia kwamba hata leo wameonyesha mfano mzuri sana kutokana na ushindi waliopata, hasa John kakimbia kweli kweli na katumia muda wake vizuri na kufika katika eneo hili kwa wakati kama Watanzania wote wanaoshuhudia kupitia Azam Sport 2.
Naam, sambamba na haya Allen, kuna shughuli ambayo pia imeweza kwenda sambamba na Dodoma Marathon na mambo kadhaa yakiratibiwa hapa, na tupo na Dr. Zainab Chaula, katibu mkuu Wizara ya Afya, ambaye yeye tunapata naye fursa. Unajua ukiwapata watu wa Wizara ya Afya basi ni muda wake ni huu huu wakati mashindano haya yanaenda, ambapo afya ni kitu cha muhimu. Dr. Chaula, hongera sana kwa kuwa sehemu ya kuratibu mashindano haya.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwanza niwapongeze kwa kutembea pamoja, kwa sababu tunahitaji Tanzania, taifa zima lijue kitu gani kinaendelea. Mimi ni katibu mkuu Wizara ya Afya, nimeungana na mwenzangu katibu mkuu Susan Mlawi ambaye anahusiana na Wizara ya Habari, Michezo na Sanaa na Utamaduni. Na sisi kwanza tuna maadhimisho ya wiki nzima ya wiki ya kupambana na magonjwa ambayo hayaambukizi, ambao ni kisukari, pressure. So unajua sasa hivi tunafanya kazi nyingi, tuko makazini, hatuna hata muda wa kufanya michezo.
Kwa hiyo niwapongeze hawa wenzetu wa tamasha la marathon ambao tukaona tutembee pamoja ili kuwezesha hamasa kwa wananchi wote kuhamasisha michezo. Michezo ni afya, michezo ni uhai, michezo inahamasisha upendo na mshikamano na ushirikiano. Kama ulivyoona tuna wenzetu wametoka Kenya, katika maeneo mbalimbali ya Tanzania wapo ambao hapa nimeshuhudia wa kilomita 42 amemaliza rungo yake vizuri akiwa na afya nzuri. Labda nitoe wito tu kwa wananchi wote wa Tanzania wote, tunaposema kufanya mazoezi, mazoezi hata ukilima ni mazoezi, ukikimbia ni mazoezi, ukiendesha baskeli ni mazoezi. Kwa hiyo niseme tu niwakaribishe wote siku ya Ijumaa tarehe 14 ambao ndio tunazindua mpango wetu mkakati wa kupambana na magonjwa ambayo hayaambukizi. Unene hauambukizi, ni juhudi yako mwenyewe. Sasa juhudi hii tunataka tuipeleke kwenye mazoezi ili uwe na afya bora. Mgeni rasmi katika uzinduzi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi, na uzinduzi wote tutaufanyia hapa hapa. Tutakuwa na waziri wetu Ummy Ally Mwalimu, mbunge, lakini na jumuiya nzima ya Wizara ya Afya na mawaziri na makatibu wakuu na wizara zote kwa ujumla, kwa sababu ni mpango mkakati wa taifa.
Naam, maneno kutoka kwa katibu mkuu Wizara ya Afya, lakini yupo katibu mkuu mwenye wizara yake mwenyewe, na nikufahamishe tu katibu mkuu amekuwa yeye haendi katika mpira wa miguu peke yake, amekuwa akijitokeza katika michezo mbalimbali. Mwishoni kabisa, kama ulikuwa unaangalia Azam TV live katika michuano ya Afrika ya Taekwondo, alikuwepo pale na aliweza kurusha mateke mawili matatu. Leo hii namuona hapa akiwa amepiga raundi zake za kutosha. Hongera kwanza kwa kupiga raundi za kutosha.
Nashukuru sana, asante.
Naam, mambo ya riadha na tunasema kwamba marathon zimekuwa zikipata mwamko mkubwa siku hadi siku hapa nchini Tanzania. Kila mwezi utakuta kuna mashindano mawili, matatu, manne hadi matano. Na leo hii tumekuja hapa Dodoma katika mashindano haya. Labda kwa wizara sasa, nini mpango mkakati wa kuweza kupata marathon moja kubwa kama zile ambazo tunasema tunaona New York au Fukuoka, ambayo tunasema kwamba watu wanakuja Tanzania kwenye shindano moja kubwa na linaweza likawa linawapa nafasi au wanapata mshindi anaweza akapata ule muda unaomwezesha kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa?
Kwa kweli niseme kwamba marathon kama ulivyosema zimekuwa ni nyingi na nyingine ni ndogo ndogo, na kubwa unalosema tuwe na marathon kubwa tunayo. Kwa mfano kuna Kilimanjaro Marathon ambayo itafanyika mwakani. Waziri wangu, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, alizindua kama wiki mbili zilizopita na wamehamasishwa Watanzania wengi tushiriki. Marathon hiyo ni kubwa sana, ni Kilimanjaro Marathon, na huwa inakuwa na washiriki wengi sana. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri, na ukichanganya na sisi hapa jiji la Dodoma pia tumekuwa na marathon. Tunakuwa na marathon takriban kama sio mbili tatu hivi kwa mwaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani tunakwenda vizuri. Morogoro walishakuwa na marathon yao, Moshi ipo, Mwanza wanakuwa nayo. Hata juzi tulikuwa na tamasha ile la urithi, kulikuwa na sio marathon as such, lakini kwa marathon ya baiskeli. Kwa hiyo sisi kama wizara kwa kushirikiana na baraza letu la michezo ambalo ndio linaloratibu mashindano haya, tunaliunga mkono 100% na tunaona kwamba ni vizuri basi sekta binafsi ishiriki zaidi katika matukio haya.
Sawa, najua wenzangu walioko studio watasema katibu mkuu ameondoka bila kulijibu hili au hata bila kugusiwa. Wanawake wamekuwa wapewi kipaumbele zaidi katika michezo, lakini tunaangalia sasa hivi katika riadha ile namba ambayo ilikuwa inafanya vizuri toka Luisa John aondoke na kina Zakia Mrisho, wanariadha wetu wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Nini sasa msukumo ili tuweze kurudisha wale ambao walikuwa wanafanya vema na kuchukua medali katika mashindano makubwa ya kimataifa?
Nadhani ukisema wanawake tu utakuwa unatuonea kidogo. Nadhani hatujafanya vizuri sana kwenye marathon kwa kipindi fulani hivi, lakini tunachofanya sasa hivi kwa kweli ni kuwa na mikakati ya kuibua vipaji wakiwa bado wadogo. Kwa mfano ukiangalia marathon Dodoma Marathon ya leo, wanawake kwenye kilomita 21, mshindi wa kwanza wanawake wawili wa kwanza wote walitoka Tanzania. Kwa hiyo nadhani ndio katika kuona namna ambavyo tunaweza tukahamasisha wanawake waje vizuri zaidi.
Hongera sana katibu mkuu, na niwashukuru na kuwatakia mafanikio.
Asante, nashukuru sana.
Naam, bado mkuu wa wilaya naye, mkuu wa wilaya Chemba Simon naye ameingia hapa. Mkuu wa wilaya unaonekana umeingia kwa kasi aina yake, wengine wote walikuwa wanaingia wamechoka choka. Hii kasi umeipatia wapi dakika ya mwisho Mr. Simon?
Kwa sababu sikukimbia umbali wote huo, Mimi nimekimbia umbali mfupi kwa sababu lengo ni kujenga afya, na nafanya hivi kwa sababu ya kuhamasisha watu wengine wafanye mazoezi, kwa sababu wengine tuna ratiba ya kufanya mazoezi kila wakati, na kwa namna nimeunga, kwa sababu nimetokea Chemba, nimechelewa kidogo, lakini nimekimbia kama kilomita 2.5. Ndio.
Na labda tu kwa la kwako la kuchangia, unaonekana huko athletic na unafanya mazoezi. Nini sasa kiweze kufanyika ili kuboresha mashindano kama haya ya Dodoma Marathon ambayo huu ni msimu wa tatu?
Ni kuhamasisha wadau wengi zaidi waweze kujiunga, lakini pia tutafute support ya wadau wengi zaidi kwa kuthamini kwamba hili ni swala la muhimu sana kwa taifa letu. Tunajaribu kupinga sana magonjwa yasiyoambukizwa na watu wengi wanapata shida. Hata mimi hapa kidogo nyuma hapa nilipata shida kidogo ya stroke kwa sababu ya kutofanya mazoezi. Lakini nilichogundua ni kwamba ukifanya mazoezi, mambo ya pressure, mambo ya kisukari yanayeyuka yenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama serikali na wadau wote tukaungana kuhamasisha jamii iweze kuwa na vikundi vya kufanya jogging namna hii na kufanya mashindano ya mara kwa mara kuhamasisha watu kufanya mazoezi.
Asante sana kwa uhamasisho huo na nikutakie mazoezi mema tena.
Asante sana, tuko pamoja.
Naam, naweza tukasema kwamba yale ambayo tulikuwa tunataraji kuyaona katika Dodoma Marathon tumekwisha kuyaona. Tumeweza kuangalia kada mbalimbali ambazo zimeshiriki mashindano haya, na kiukweli kabisa ni kwamba tunaweza tukasema kwamba namba ile imekwisha. Wale ambao walikuwa tunawasubiri tumeweza kuwaona na kile alichokifanya. Cha zaidi basi Benzubel pamoja na producer hapo Gift Macha Studio za Azam TV ni kwamba sisi hapa tumenafikia tamati. Bila shaka mtakuwa na mengi ya kuwa nayo hapo studio na yale ambayo mmeweza kuyaona na majibu mbalimbali kutoka kwa viongozi pamoja na wadau wa mchezo wa riadha. Cha ziada basi hapa sina, nimshukuru sana Allen Slavery pamoja na Benedict pamoja na Baraka Musa Big Funza kwa kuweza kuwa sambamba tokea alfajiri mpaka muda huu. Kwenu studio.
Naam, asante sana Patrick Nyembela kutoka Dodoma huko kwenye Dodoma Marathon. Nami sasa moja kwa moja naendelea na wachambuzi wangu hapa. Bila shaka tulikuwa kwenye mjadala wa Azam Football Club na swali lilikuwa kwako kwamba kasi walioanza nayo Azam FC ndani ya dakika 63 wanakuwa wanaongozwa kwa magoli mawili, mwishowe wanakuja wanashinda 2-1. Ulikuwa unaongelea hapo Ramadhani Mbwaduke.
Yeah, nilikuwa nasema wanatakiwa wafanye cha ziada hasa katika kuna kitu wenyewe wanaita ile killer goals. Ukipata nafasi kama unamiliki mpira kwenye michuano ya ligi kuu, tumie fursa hiyo hiyo. Tunajichukulia mfano kwa mfano kwenye ligi za wenzetu zilizoendelea, Leicester kuna watu walivyowakalia sawa Southampton wakawapiga 9.
9
9. Lipuli tu jana umeonyesha mfano, pata kana nafasi wakapiga 5.
juzi.
Juzi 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 5. Kwa hiyo hata na wao unapokuwa na mechi ambayo umeicontain kwa kiasi kile, ni vizuri ukaitendea haki kwa kuitumia fursa kila unavyoipata. Walicheza vizuri, walikuwa na flow vizuri, lakini jambo zuri kwa kocha Sioba kwa sababu wote walikuwa na mzuka wa kucheza vizuri, hata magoli yalikuwa mazuri, hasa la pili la kisigino la pasi ya Chirwa. In short, na Biashara nao wanastahili pongezi kwa sababu ya game plan yao iliwasaidia wakabadili upepo katika mechi ile, wakajipanga zaidi, mwisho wakapata goli moja na waliattempt mara 9, 6, 3 on target, 6 off target.
Asante Ramadhani Mwaduke. Amiri Mhando, Biashara United mechi ya 10 pointi 8 inaelekea wapi hii timu?
Biashara bwana, mambo hayakuwa mazuri wakati wanaanza mashindano. Ikawa ni timu ambayo haifanyi vizuri, lakini mwezi uliopita nikwambie ni miongoni mwa timu ambazo zilipata pointi nyingi, ilipata pointi 7 katika mechi tatu walizocheza. Kwa hiyo walipoteza pointi 2 tu, walishinda 2 wakapata sare mechi moja, na hiyo ikamsaidia kocha wao kuingia katika hatua ya kuwania kuwa kocha bora wa mwezi. Lakini kama unavyojua mashindano yalivyo, naona kama hali imezidi kuwa mbaya tena mwezi huu, tayari washapoteza mechi 2 na sidhani kama wasipobadilika, wanatakiwa kubadilika kwa sababu tayari mechi 10 kwa kuwa na pointi 8, na maana hali ni mbaya, ni mbaya zaidi. Na kama unavyojua ligi ya mwaka huu timu 4 ndio zinashuka daraja. Kwa hiyo Biashara wanatakiwa kukaza buti ili waendelee ili wajinasue kutoka katika sehemu ambayo wapo. Sababu mara ya mwisho walikuwa wanashika nafasi ya 20, lakini wakajitoa huko wakafika kwenye nafasi ya 15 kabla ya mechi yao ya jana. Lakini sasa kwa matokeo haya yanavyokwenda, ina maana ni miongoni mwa timu ambazo zitazidi kuwa chini kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo Biashara wanatakiwa kubadilika, ingawa kiuchezaji ukiangalia ilivyokuwa inacheza siku za nyuma na namna walivyocheza jana, naona kama ni timu ambayo inaimarika. Pengine labda swala la uwanja wa Azam nalo ugeni, Na vitu kama hivyo. Naamini kwamba pengine wakiwa kwenye mechi zingine huko wanaweza wakacheza vizuri zaidi.
Asante sana Amiri Mhando kwa kutukamilishia mjadala kuhusu Azam Football Club. Dua bin Saidi, Simba juzi imelazimishwa sare ya bila bila na Tanzania Prisons ya kocha Mohamed Adolf Richard, sio? Ule mchezo ulikuwaje Dua? Tanzania Prisons wana ubora huo kweli wa kuwazia Simba yenye Kagere, yenye Madenge Miraji, Shevchenko, yenye Shibubu, yenye ukubwa wa B7 hata kupata goli moja kweli Dua?
Unajua mchezo wa mpira unatakiwa kwanza, kama ukiwa mchezaji unatakiwa uheshimu, uwekee heshima, na usiende unapoenda kucheza ukacheza na jina lako. Mimi Dua basi ndo nitaenda kucheza. Angalia kwanza wale watu ambao unaenda kupambana nao. Prison ni timu ya jeshi, na Prison misimu yote mimi toka tunaanza kucheza nao mpaka tumeacha mpaka hivi inavyoenda, ni timu ambazo zinazotumia nguvu katika uchezaji wao wa mpira. Sasa Simba wameenda kucheza ile mechi kama wao wanatumia jina lao, bwana sisi Simba, mimi Kagere, mimi nani. Alafu vile vile katika hizi timu bwana Zuberi, kuna wachezaji ambao wanakopi na aina za mechi. Hicho kitu kipo hata huko unakoona kwenye timu zetu kubwa huko, si Liverpool, Manchester, kuna baadhi ya wachezaji unajua kabisa bwana huyu mechi ya Chelsea lazima acheze.
Kama wewe nasikia ulikuwa Yanga unawanyanyasa mno, wanaweka defenders wao wanawaona bora, sijui nani alikuwa anawekwa wote bora, lakini kwa mechi moja akawekwa muuni tu Selemani Mkati, nasikia ukupita.
Asema ni mkati mtoto atemeke, mimi mwenyewe atemeke, nimepita na goli nimeweka.
Kufunga kwa kichwa.
Nimefunga kwa kichwa, wao wote wana kumbukumbu. Umemweka Anuari mtoto wa Magomeni, nimepiga bao. Umeona? Kwa maana hiyo tayari makocha wana type ya wachezaji aina za mechi. Kilichowafelisha Simba, mimi ninachoweza kusema, Prison ni timu ambayo inatumia nguvu. Umeona kuna vijana walijaribu kufanya mabadiliko, ukaona kabisa kama yule mtoto Rashid. Wale ndio walikuwa na kopi na ile mechi, wanatakiwa watu wa kugongana, watu wa kukimbiza. Na kuna mechi ambayo unaweza kutakiwa kuwachezesha watu kama kina Chama, timu kama wanacheza na Azam, sababu Azam ni watu wa kuposeza, wa kufungua.
Kufungua.
Kwa maana hiyo kuna type ya aina za mechi watu, yani hiyo ipo tu.
Kwa mechi iliharibikia kwenye technical bench.
Ndio maana yake. Na uliona walivyofanya yale mabadiliko ya kuingiza Kayata na nani
Chano.
Kuwatoka.
na Rashidi, ukaona mabadiliko ya mchezo yamebadilika, sababu Rashidi alipiga shuti zaidi ya 3 katika kipindi cha dakika 10 tu alizoingia.
Nani? Rashidi.
Kwa maana hiyo kocha tayari kajifunza kama kuna mechi fulani baya tutumie watu fulani. Sio kila siku mtumie mtu fulani mtu fulani, unatakiwa ubadilike.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo ya Dua. Amiri Mhando, katika mechi tatu zilizopita Simba wamefungwa moja, wamedraw moja, wameshinda moja. Hii imekaaje?
Sio mbaya, ni ligi ndio ilivyo. Nilisema siku ile kwamba nataka kusema kwamba
Hebu izungumzie hii mechi tatu. Kwanza zungumzie hii. Katika mechi tatu zilizopita wamedraw moja, wameshinda moja, wamefungwa moja.
naam.
Kama ingekuwa hivi ndo ligi umeianza hivi, 1 2 3, una draw, una ya kufungwa, una ya kushinda. Kama ungeianza hivi ligi ingekuwaje?
Kwanza kashapata matokeo yote yanayotakiwa kwenye mpira. Mpira una matokeo matatu ambao ni sare, kufungwa ama kushinda. Simba tayari ameshapata matokeo hayo. Lakini saidia nikija kwenye swali lako kwamba Simba walianza vizuri kwenye ligi. Simba wameanza vizuri kwenye ligi, lakini sasa ndio ujue, nishasema siku ile baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza na Mwadui, nikasema hii sio mechi ya mwisho kwa sababu ligi ni marathon. Hii sio mechi ya mwisho, ni mechi ya kwanza, lakini inaweza isiwe ya mwisho kupoteza. Pia juzi kwenye mechi yao ya hao waliocheza na Prison wamepata sare, pia sio mechi ya mwisho kupata sare. Ligi bado inaendelea, ligi ndivyo ilivyo bin Zuberi. Lakini nilivyoona Prisons mechi ya juzi, kuna mtu mmoja anaitwa Nurdin Chona alikuwa anacheza kwenye, ndio alikuwa kitasawa, alikuwa anafanya tackling za ajabu sana pale. Yaani ni aina ya beki ambaye mimi nilivyomwangalia nikawa nakumbuka Prison ya kina Nseka Bugoya, Gerard Hilu ile Prison ile ya kina Olaf Mwamlima ambayo unaiangalia yani Primus Kasonso, Prisons ambayo Oswald Morris na Henry Morris Ngonye, yani aina fulani ya timu ambayo na aliyokuwa anaijenga timu hiyo alikuwa anabadilishana ama Fred Minziro au Master Mkwasa.
Akina Primus Kasonso, Oswald Morris.
Kuna wakati wakawa wanabadilishana aina ya timu ambayo inacheza, yani unaiona. Na kuna mtu alikuwa anaitwa Hemedi Mrisho. Sasa Hemedi Mrisho ambaye baadaye alikuja Simba lakini hakung'ara kama unakumbuka. Ndio juzi kuna Kuna midfield yao aliingia alivaa jezi namba 8. Alikuwa anacheza vizuri sana. Yani aliwafunika wote wale wakina Jonas Sui nani wote wale pale wakawa wanaonekana kwamba yani kama mtu ukija mara ya kwanza hujui wachezaji unaweza ukafikiri huyu labda ndio katoka Zambia ndio mwamba yani wa Lusaka, namna alivyokuwa anacheza vizuri siku ile. Kwa hiyo pengine wakati mwingine tunaweza tukasema Prisons matokeo anayoyapata kwamba ni timu pekee ambayo mpaka sasa haijafungwa sio kitu cha kubahatisha, wana kitu. Yani wanaonekana wana kitu. Kwa hiyo hata Simba kutoka juzi sare sehemu ya mpira, pengine sasa ndio mashabiki wajua, wakati mwingine watu wasiingie uwanjani ukiwa tayari una matokeo yako mfukoni kwamba sisi lazima tupate matokeo ya ushindi. Mpira huko hivyo.
Mwaka jana wakati kama huu Tanzania Prisons ilikuwa dhaifu hali inapigwa pigwa, na ni kipindi kama hiki ambacho tulimwalika Mohamed Adolf Rishad hapa katika Sports AM, akaning'ata sikio baadaye akasema mimi narudi kwenye ligi kuu, kuna timu nitajiunga nayo. Alisema hapa hadharani, alafu baadaye mwa timu gani ameenda Prisons. Na alivyokwenda kweli akataratibu akaanza mpaka ikabaki ligi kuu, mpaka ikaanza kuwa timu mwishoni ikamaliza ligi kama kuwa timu tishio. Sasa tunaona Prison ambayo ahadi ya Milimando anaisifia.
Ni kweli, kwa sababu watu wanasahau tunapomtaja Mohamed Adolf Richard ni miongoni mwa makocha wachache wa Tanzania ambao wana uwezo mkubwa. Kwa sababu hata ukiangalia time mwenyewe wakati anacheza soka ni wale ambao ile krimu ile ya kina Pitatino, ya kina Tenga na kocha wao Malem Bendera walioshiriki AFCON mwaka 1980. Anaijua vizuri soka. Lakini pia kwenye soka ndio ametoka kusema Amiri hapa, watu badala kwenda na matokeo mfukoni. Kila mechi ina game plan zake. Mohamed Adolf Richard anajua kabisa Simba strength yao iko maeneo gani. Yale maeneo muhimu yale aliyamute. Matokeo yake Simba pamoja na kumiliki kwao mpira 60% overall, lakini maeneo muhimu alikuwa hawafiki ya kuleta hatari. Mpaka pale walipokuja kuingia wa vijana, maana mabadiliko yalifanyika kiufundi kwa ajili ya kuongeza pace, kwa maana ya Rashid Juma na alipotoka nani Kahata kuingia nani yule nimemsahau jina. Lakini ni kwamba ukiangalia hata mechi nzima dakika 90 Simba wanapiga goli shuti 3 tu on target, kuonyesha kwamba sio tu kwamba walikuwa hawafiki vya kutosha, lakini hata zile walipofika ilikuwa nafasi pia hazipatikani za kupiga moja kwa moja. Lakini mtaji mwingine kwa Prisons, wamepita kwenye hatua nyingi, mabonde na milima. Kikosi chao wachezaji wengi mule ni wa pale pale, yani kwa maana kwamba kwa muda mrefu pale. Unapozungumzia Salum Kimenya, siku zote amekuwa ni top performer pia katika nchi, mpaka sasa hivi yupo kwenye national team. Unapozungumzia kina Jeremiah Juma, unapozungumzia kina Nurdini anawasema, ni timu ambayo imekaa muda mrefu, anajua na vizuri, na kwa sababu amepata kocha sahihi. Lakini worry kwa Simba, hii ni wake up call. Mechi hii wamepiga shot on target 3. Mechi iliyopita pia na Mwadui walipiga shot on target 3 wakiwa na kina Kagere. Maana yake watafute combination ya kutengeneza kama Okwi na Boko ya kuwafanya wana flow pale mbele. Wafanyie kazi ile. Bado hawajakaa vizuri pale kumtumia Kagere.
Sawa. Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Sasa tunakuja kwenye mada ambayo bila shaka inatufungia kipindi chetu. Taifa Stars selection yake tutaidiscuss kesho, kwa sababu kesho Aaron Nyanda kwanza atakuja kwa ajili ya kuzungumzia Taifa Stars. Kwa hiyo tutakipitia kile kikosi, tutakitazama, je, kikosi hichi nani kaachwa, labda nani kabebwa, vitu kama hivyo. Unajua Tutaiangalia ile timu vizuri. Sawa. Kwa leo nataka tuangalie kocha mkongwe Mwinyi Zahera. Ametoa shutuma nyingi kwa uongozi wa Yanga. Mfano kusema kwamba wachezaji wa Yanga waliambiwa walitaka kupandishwa basi na wapinzani wao kwenda kwenye mechi moja ya kwanza, ya pili wachezaji kutopata mlo kamili, yani kiongozi anakuja anasema bwana tule tu mlo mmoja, mlo fulani tusile, umeona bwana. Na nyingine kulazwa kwenye hoteli ya hadhi ya chini na mazingira mabovu. Bila shaka mmesikia vizuri na wanaotazama wamemsikia katika media tour yake ya kuwaaga Watanzania Mwinyi Zahera mabomu aliyokuwa anayafyatua. Kiukweli ni tuhuma ambazo watu wamezipokea kwa hisia tofauti. Unapeleka timu uwanjani, unaambiwa waende kwenye basi ya opponent waende nao uwanjani. Moja kati ya nyingi. Nyingine unafika wachezaji kwamba unajua kawaida wa Tanzania tunakula 3 times a day, asubuhi, mchana na jioni, na wachezaji ambao wanafanya mazoezi wanahitaji lishe iliyo bora. Unawaambia waue winga hapa katikati, watakula baadaye. Serious kiongozi wa timu unawaambia watu hivyo. Mwishowe unawapeleka watu kwenye hoteli mfano zile za uwanja wa Fisi kule, unaambiwa wakakae hoteli, kuna dansi, madansa wanacheza huko, kina King Jobiso wanapiga disco kali, walale afu kesho waamkie kwenye mechi. It was just like that. Chache kati ya mengi. Sasa nianze na mchezaji Dua bin Said, tuhuma kama hizi, maana tuhuma hizi mwisho wa siku ni kati ya uongozi na timu na timu ambao ni wachezaji. We tuhuma hizi unazizungumziaje Dua?
Mimi tuhuma hizi bwana nazizungumzia kwamba kocha alichelewa kusema. Alichelewa kusema kwa sababu wakati yupo katika uongozi alitakiwa aseme hivi vitu viwe wazi, kwa sababu hata matokeo ya mechi ya Yanga
Kuna mwalimu mmoja alijaribu tu kusema tumelala mzungu wa nne, kesho yake asubuhi akuta mama akakuta
Scientific.
hivyo vitu
Tom Saintfiet.
Tom Saintfiet Mbelgiji yule.
katika timu vinatokea, hata sisi vimetukuta. Vyakula sehemu mbovu, kulala sehemu mbovu, hivyo vitu vipo na kweli vitakuwepo kwa kutokana na mfumo wa timu zetu jinsi zinavyoendeshwa. Kwa maana hiyo kocha alichelewa kusema kitu kama hiki kwa sababu Yanga kuna matokeo walikuwa wanayapata sio mazuri. Lakini yeye alijaribu kuficha hivi vitu. Kipindi ameona ameondoka ndo anavisema. Kwa maana hiyo inakuwa haisaidii sana. Haisaidii kwa sababu timu zetu zinajulikana uwezo jinsi zinavyojiendesha. Sisi wenyewe kwenye matimu tumeshawahi kukula sehemu mbovu, tushawahi kulala sehemu mbovu. Na hata hiyo kama anavyosema gari kupanda timu moja, mnaweza kupanda, inawezekana labda hamkai mbali na gari imeharibika na nyinyi mnatakiwa kwenda kucheza. Na mpira sio sehemu labda ya kusema eti ni vita.
Mnawapingania.
Vitu vyote vinaweza kutokea, lakini ametakiwa aseme mapema.
Amiri ana hamu sana ya kuongea. Amiri, tuhuma za Zahera. Lot of tuhumas.
Amezungumza vizuri sana Dua kwamba kwanza ni tuhuma. Mi huwa ni muumini sana wa kuwa na upande wa pili kusikiliza nao wanasemaje. Sijawasikia viongozi wanachokizungumza. Ni tuhuma ambazo zimetolewa na mtu mmoja dhidi ya uongozi. Ukweli wake ni upi? Tunamwamini kiasi gani yule mtoa tuhuma? Yaani kwamba kwa nini tusiamini kwamba pengine ni hasira tu ya kuondolewa kwenye timu. Kwa hiyo anaamua sasa kwamba kama noma na iwe noma, mimi naamua kuwaharibia. Nayo inawezekana, lakini sasa tuache hayo.
Na pia inawezekana kwamba kujiamini kwake kwamba hawezi akafukuzwa Yanga kwa sababu alikuwa anajua viongozi wa Yanga wanajua yeye anayajua haya.
Nasema sasa inawezekana tuache hizo kwamba inawezekana ni hasira zake za kufukuzwa kwenye timu na nini, lakini inawezekana yapo.
Na inawezekana pia alikuwa anajiamini hawezi kufukuzwa kwa sababu alikuwa anajua viongozi wa Yanga wanajua yeye anayajua haya.
Sasa
Na akawa anajua kwamba ili kuya protect haya yasipasuke lazima muache endelee kukaa anavyotaka yeye.
basi kwa kuwa wenyewe wameamua, hawajataka kulitolea ufafanuzi, hawajalijibu, wameliacha kama lilivyo. Lakini kwa sababu sio mara ya kwanza, labda kwa wanaotutazama, sio mara ya kwanza, sio kocha wa kwanza kuja na tuhuma kama hizi kwa klabu zetu. Wanaokumbuka shehe kusema kipindi fulani kwa Trot Moloto, kwa ambao hawakumbuki, aliwahi kuzungumza mazingira ambayo ya kambi ambayo watu walikuwa wanakaa, akasema hii haifai, sio sehemu ya kukaa binadamu wa kawaida kwenye timu waliokuwa wanafundisha wakati huo. Kashasema Saintfiet kwamba katika maisha yake sijui yeye hajawahi kuona watu amekaa na wachezaji kwamba kwa mara ya kwanza katika tangu aanze kufundisha mpira amekaa katika hoteli ambayo watu wanatumia kopo lile la nani, ndio anachota maji kwenye ndoo anajimwagia.
Yanga afu mfadhili alikuwa mfadhili bilionea.
Umeona bwana? Kwa hiyo ni mazingira ambayo yapo, lakini hiyo ya kwamba mpaka alikuwa mfano tuhuma labda za Zahera nazo hizi kwamba labda kuna sehemu amekaa uongozi hauna labda 540,000 ambao pia sitaki kuiamini, lakini kwa sababu ishai kutokea siku za nyuma, kuna mtu ambaye wakati huo ni kocha msaidizi alikuwa anagharamia chapati sehemu kama unakumbuka. Kwa hiyo kwenye timu zetu hivi vitu nataka kukwambia sasa,
So unataka kuniambia Amiri kwamba tunajaribu kufanya nini sasa, kwamba kwa sababu walishafa
nataka niache sasa. Nataka kuna ambacho nataka kukizungumza. Kwanza zile ni tuhuma, kwa hiyo sisi tuziache kama zilivyo, kwa sababu hatujasikia upande wa pili wanazungumza namna gani, lakini kama uongozi wanaweza wakaichukua kama hatua mojawapo ya kujitafakari, kwa maana kwamba bwana mtu kasema kama lipo, ina maana mnarudi sasa, baada ya kutokea barazani mnarudi uani, mnajipanga, mnafanyia kazi, lakini kama halipo unaliacha kama liendelee. Mimi ndio imani yangu kwa ninavyomwamini mimi, ninavyoamini.
a serious kiongozi serious wa klabu anaweza akaamua timu inayokwenda kuwania point ipande basi la wapinzani.
Hapana, Bin Zuberi.
Amiri,
Sasa nataka kukwambia kuna mtu jana, sikuwa nataka kuhisi, kuna mtu jana nikawa nimezungumza, nimejaribu kushare naye hiyo kitu. Kwa bwana hapa inakuwaje? Akasema bwana, yapo mazingira huwezi kuamini, mwalimu alikuwa anakataa kupanda basi kwa sababu fulani. Pengine kwenye nani sio kitu kizuri, lakini yeye kwa mujibu wa baadhi ya viongozi, kwa nini alikuwa anakataa kupanda basi? Yeye ndio alikuwa anakataa kwa sababu za kwake mwenyewe, za imani zake mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wakati mwingine tuache.
hebu tumsikilize tumsikilize kidogo naomba sana kwa maslahi ya kipindi, naomba uishie hapo.
Kwa hiyo mimi kabla hajamalizia nani, sawa. Sawa.
Tumsikilize na Ramadhani Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, una dakika 1.5 tu ya kuongelea hili swala.
Kitu cha kwanza kwa professional sio jambo zuri, lakini alichofanya ndio yale yale kama mbwai na iwe mbwai, kwa sababu kutimuliwa kwake mahusiano moja kwa moja hapo kwenye matokeo ya Yanga.
Summarize, tuage tuondoke.
Matokeo ya Yanga against Pyramids Yenye wachezaji kikosi bilioni 72 wanakuja na ndege yao. Sasa baada ya kutoka pengine anaanza kujustify kwamba jamani, hii timu mnaotaka ipate hayo matokeo ya kuipiga hata Pyramids, mazingira ni haya. Inawezekana anakosea, inawezekana ana hasira ametimuliwa, lakini pia ni wake up call kwa uongozi. Na tumeanza kuona tunaofuatilia Yanga, kuna hatua zinaanza kufanywa kazi na mwenyekiti. Kwa mfano juzi juzi tu hapa wamedhibiti baadhi ya watu ndani ya viongozi wa Yanga wasiseme seme ovyo.
Ngoja naomba huu mjadala wa Zahera huu tukeshe tuufanye mjadala
Naam.
Moja wapo.
wa pili baada wa Taifa Stars kupitia
Sawa.
Sawa.
kwa Taifa Stars.
Sawa.
Sawa.
Kwa sababu Zahera pia akazungumza mpaka swala la Makambo.
Sawa.
Sawa.
Mpaka leo watu hawajui Yanga imeuza shilingi ngapi ama hela imeingia. Viongozi wa Yanga hawajawahi kusema.
Sawa.
Viongozi wa Yanga ndio ambao hata mapato ya mechi zao hawatangazi za kimataifa, wameenda Kirumba hawatambui wamepata nini.
Kafafanua yote. Yes.
Ndio wao walisema sijui wamepeleka timu Ndola kwa milioni 80, si ndio?
Zambia. Yes.
Lakini kumbe wakienda huko nje wanapata mabasi ya timu pinzani. Sasa hizo hela zinatumika vipi? Na hii kamati ya mashindano imevunjwa vunjwaje? Na mpaka leo klabu kwa nini haina katibu mkuu ambaye ndio moyo wa uendeshaji wa timu?
Mwingine anasema janja janja.
Haya yangekuwepo haya, na mpaka inafikia hata mhamasishaji anasema janja janja, anasema mzigo wapi, anatoa yeye mwenyewe kuepuka janja janja.
Viongozi.
Sasa janja janja hii kesho tutajaribu kuitazama na yenyewe, kwa sababu ilipofikia lazima tuzame tu kama mapana marefu ndani ya Yanga, kwa kuwa wenyewe wanatufungua. Ukiacha nayo yasema Zahera, lakini pia kuna mtu amekuja atambia janja janja. Ni kitu gani janja janja? Janja janja upo? Janja janja. Janja janja. Hebu
Baada ya dakika 45 za kwanza bila bila, tukasema siku hii mbona nataka kuwa ngumu, lakini Patrick Mnyama Sibomana amewanyanyua wananchi. Nitakuja mzigo kwenda live kupeleka. Kwa hiyo nimeubeba mwenyewe kuepuka janja janja, na nitaufikisha mwenyewe kwa team captain baada ya watakapomaliza. Kwa hiyo kikubwa 10 million kutoka brand Chapa GSM ambao ndio official kit supplier na pia vile vile ni sponsor kwa kupitia godoro Chapa GSM.
Sasa ni mguu wa kushoto, Papi Sibomana. Hey! Tafsiri halisi ya Tech 2 ndio ambayo anaifanya Papi Sibomana, akiandika bao kwa mkwaju wa adhabu nje kidogo eneo la hatari. Goli zuri sana la mpira wa moja kwa moja, pigo la adhabu na shaka na mbavu za Ali Mustafa Mtinge Bates, eneo ambalo alikwenda akaruka mpira moja kwa moja. Mashabiki wa Young Africans